Mtazamaji, karibu. Jina langu ni Nimrod Taabu. Karibu kwenye matangazo haya maalum ya moja kwa moja kupitia Citizen TV, Inooro TV, Radio Citizen na Inooro FM. Aidha, leo tunakuletea mahojiano ya kipekee ya uwajibikaji na maendeleo, huku tukimulika kaunti ya Kiambu.
Naam, jina langu ni Christine Ojambo. Nimrod, ni kweli kwamba ni fursa nzuri kwa mwananchi kusikia moja kwa moja kutoka kwa uongozi wa kaunti ya Kiambu kuhusu huduma ambazo wanapata, mipango walionayo ya baadaye, bila shaka pamoja na miradi ambayo wanatekeleza. Tutaangazia sekta mbalimbali kuu ikiwa ni afya, elimu, muundo msingi, mapato ya kaunti ambayo yanachangia maendeleo kwa mwananchi pale Kiambu.
Na ili kupata majibu ya kina kutoka kwa kila sekta, tunaye gavana wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Kimani Wamatangi pamoja na mawaziri wa kaunti ya Kiambu ambao watatoa ufafanuzi pale itakapohitajika.
Namna kama tulivyosema, haya ni matangazo ya moja kwa moja. Wenzetu Mashirima Kapombe na Martin Munene pia wako katika ukumbi wa Town Hall kwenye makao makuu ya serikali ya kaunti ya Kiambu. Kwako Mashirima.
Naam, Christine na Nimrod kutoka hapa kaunti nambari 22. Tuko na wananchi pamoja na wawakilishi wadi ambao wako tayari kusema nasi kuhusu iwapo wameshirikishwa kwenye kila hatua ya maendeleo, kuanzia masuala ya ujenzi wa madarasa ya shule za chekechea zaidi ya 500 tunaambiwa. Je, yanaafikia viwango ambavyo wananchi wanatarajia? Na kwenye afya pia, idadi ya hospitali na vituo vya afya vilivyojengwa vinalingana na utoaji huduma? Niko hapa na mwenzangu Martin Munene. Munene, we mwega.
Ndĩ mwega muno Mashirima, na katika ukumbi huu pia tuko na wakilishi wadi, manake miradi hii haiwezekani bila wakilishi wadi, manake kisheria wako na nguvu ya kutengeneza sera, kupitisha sheria na pia bajeti, na pia wanafaa kuwajibika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi hii unatekelezwa jinsi inavyostahili. Na hii leo pia wako na nafasi ya kusema kama mambo kwa ground yako tofauti ama mambo yako kama yanavyodaiwa. Mashirima.
Na mambo ndio kama hayo, mbali na maafisa wa serikali, wananchi, wawakilishi wadi na viongozi wa zamani kutoka Kiambu. Kama nilivyosema awali, tuko nao hapa ili waweze kutueleza kinagaubaga kinachoendelea pamoja na naibu gavana wa kaunti hii Bi Rosemary Njeri. Kwa hivyo tunakurudisha katika studio za Nairobi ambapo gavana Kimani Wamatangi atasema anachosema, kisha tutarejea huku kuthibitisha kama anayoyasema ni ya kweli. Kwako Nimrod na Christine.
Asante sana Mashirima. Watu wa Kiambu, Muriega. Asante, karibuni sana Mheshimiwa Gavana, asante kwa fursa hii na karibu sana katika studio zetu.
Shukran. Asante.
Nianze kwa swali hili kwa sababu tumezungumzia sekta tofauti, lakini tuanze na elimu.
Elimu ya.
Katika manifesto yako wakati ukifanya kampeni miaka 4 iliyopita, uliahidi wakazi, mamilioni ya wakazi wa kaunti ya Kiambu kwamba kitu utakachohusika nacho ambacho kinakupa ruhusa kikatiba, ujenzi wa vituo au madarasa ya shule chekechea ambazo kwa kimombo wanasema ni Early Childhood Development Education.
Ndio.
Ukaahidi kujenga mamia ya madarasa. Tueleze na utupe uhakiki, umeweza kutimiza ahadi hiyo miaka 4 baadaye au la? Na ikiwa la, kitu gani ambacho kimekutatiza? Na pengine ni kuarifu, una fursa ya kutumia lugha ya Kiingereza au Kiswahili kwa kujibu, lakini pia ufanye wepesi ili tuweze kupata pia majibu mengine kwa mawaziri na maafisa wengine wa serikali.
Asante. Shukrani. Shukran. Nitachanganya zote mbili, Kiswahili, Kiingereza, lakini mwanzo Nimrod, nasikianga wasanii wakisema Citizen ndio nyumbani kwa wasanii.
Bila shaka. Karibu. Bila shaka.
Unajua zamani hapo kulikuwa nyumbani kwangu nikiwa senator kwa miaka 4.
Naam. Naam. Na tunakukaribisha tena.
Nikaenda kule sasa kazi nyingine mashinani.
Naam.
Tumerudi tukiwa sasa na timu yangu hapa na kujibu hayo maswali.
Naam.
Lakini wacha kwanza niseme mambo mawili ambayo nafikiri ni ya muhimu sana, ndio mazungumzo yetu yaweze kupata mwelekeo unaofaa. Mwanzo ni kwamba jukumu ambalo nilitwikwa na hii kazi ambayo nilipata kuwa gavana kama seneta aliyeketi kwa hiyo kazi kwa miaka 10 ni tofauti sana, na tena ni jukumu kuu. Kwa vile nakumbuka miaka nyingi mimi nilikaa hapa kwa hii Citizen, tulikuwa tunazungumzia asubuhi, tulikuwa tunawakosoa saa zingine magavana, tulikuwa tunasema sisi ni watetezi wa ugatuzi kule kwenye bunge la Senate. Na kwa hivyo jukumu hilo, wakati mtu amefanya kazi ya seneta miaka 10, Kwenda kufanya tena kazi ya governor, lazima yale uliyasema uhakikisha kwamba inatimia na vile ulivyosema ndivyo utakavyofanya, na sio rahisi.
Na mara nyingine unakuta sio rahisi.
Kwa hivyo sisi tukiingia kwenye kazi upande wa Kiambu tulikuwa na mpango na maono, na ndipo nikatembea wakati nilikuwa naomba kura nikiwa na kitabu changu ambayo tunaita manifesto. Hiyo manifesto yalikuwa na majukumu mengi ambayo niliwaahidi wana Kiambu nitafanya. Tutazungumzia leo. Hatuna haya ama wasiwasi kurudi hapa mbele ya umati wa Kiambu na nchi ya Kenya. Kwa vile tulitetea ugatuzi na kusema ni kweli ugatuzi waweza fanya kazi. Hii ndio mtihani sasa ya kuuliza waliotetea hiyo katiba kweli hiyo ugatuzi ama devolution yaweza kufanya kazi. Ndipo mwanzo nikasema nikipata kazi ya kuwa gavana wa kaunti ya Kiambu, jukumu langu la kwanza kulingana na mahitaji ambayo nilikuwa nimeyaona kwa wana Kiambu, na ni sawa tu hata kwa Kenya mzima, ni kwanza kupatia nafasi ya kwanza masomo. Masomo huanzia chini kwenye hizo darasa za chekechea ambazo twazijua sana kama ECD. Zamani zilikuwa zaitwa nursery schools. Kwenye jimbo la Kiambu tuko na mashule ya msingi, mashule karibu 550. Hayo mashule yote wakati mimi nilipewa kazi mwezi wa 8 Agasti 2022, hakuna hata moja ilikuwa imejengwa, hata shule moja hivi ya chekechea, nursery school ama ECD. Na ndipo nikawaahidi watu na nikaanza hilo jukumu la kuhakikisha kwamba kwa kila eneo, kila ward, Kiambu tuko na ward 60. Na tumeenea boundary yetu ya mwanzo iko tunashikana na Nakuru, ingine tunashikana na Kajiado, upande wa chini tunashikana na Machakos, upande wa juu tunashikana na Murang'a. Ni eneo kuu. Na kwa hivyo ni muhimu kuhakikisha kwamba haya masomo yako kila mahali. Kwa hayo mashule yote 550 tulianzia ya mwanzo, hakukuwa hata moja ilikuwa imejengwa shule ya ECD. Tukaanzia sisi wenyewe model yenye inajengwa ya ECD ndani ya kaunti ya Kiambu na zingine zimefananishwa na zetu ndani ya nchi ya Kenya. Mimi ndio niliketi na hii timu yangu tukatengeneza ule muundo, ile model. Alafu sasa tukaanza kujenga ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka sasa wodi zote 60, all the 60 wards za kaunti ya Kiambu, hamna ward ambaye iko na mashule hayo. Tumejenga shule moja moja, mashule 512, 512 zimemalizika, watoto wako ndani wanasomea. Tuko na mipango mingine ambayo ni ya kuboresha hayo masomo kwa hao watoto ambaye tunaweza kusisitiza zaidi, lakini kwa vile waziri wangu wa masomo ako hapa, anaweza kusema jambo moja mbili na msaidizi wake yule chief officer kwa ufupi, alafu nitamalizia kama kuna swali nyingine, lakini tutamalizia ndio iweze kuelekana vile tumefanya.
Naam, nashukuru umempa nafasi hiyo, lakini pia nifululize kwa swali hili kwa sababu kama alivyosema gavana, haitoshi tu kujenga madarasa, lazima yawe yametimia kwa kuwa na rasilimali ambazo zinahitajika pamoja na walimu, ambalo limekuwa ni tatizo kubwa kwa baadhi ya kaunti. Kaunti ya Kiambu nafikiri si tofauti na kaunti nyingine, pale ambapo mnatoa walimu ambao wameweza kuhitimu katika mafunzo haya ya ECD, na zaidi ya hayo kuzungumzia tatizo la msongamano wa wanafunzi katika shule hizi, kwa sababu kama ninavyofahamu Kiambu ni kaunti ambayo imepakana na kaunti nyingi, si Nairobi, si Murang'a, si Machakos, sehemu nyingine, si Nyandarua, Kajiado na kadhalika. Hilo tatizo linawaathiri vipi, hata ikiwa gavana anasema kwamba ndio mmejenga vituo vingi vya chekechea?
Nimrod, naomba kuhamisha ndimi kwa lugha ya Kiingereza.
Sawa, inakubalika.
As the governor said, we have not just constructed classrooms, we have constructed a complete ECD center that comprises of PP1s, PP2s. At the middle, we have offices, we have stores, and we have a ablution block that caters for both boys and girls, caters for the teachers and the PWDs. We have the play area that has the merry-go-round, that has the slide, that has the sand pit and all the other PlayStations. We have a kitchen. And to ensure that we are catering for all the kids across the county and those that are coming outside the county, we have ensured that we have transformed all the ECD centers. As we've been told by the governor, we have constructed 512 ECD centers, and in the next phase, we are doing 50 of them. And in these ECD centers, We have those kids who travel for long distances to ensure that they have access to education. So what have we done? We have constructed standalones. Standalones in what way? Like now in Getia ECD, in Githega, in Githunguri, kids used to walk for 7 kilometers to access education at Mathanja ECD. The others used to walk for 5 kilometers to access education at Gatina. Others used to walk 5 kilometers at Gathangai to access education. So what did we do? We constructed a standalone ECD at Getia ECD. We have also gone to Gatundu South and did other standalones. Like now we have constructed Karirao ECD. For Karirao community, a 4-year-old or 5-year-old kid would walk across ridges to Gikure Primary to access education, which is almost 6 kilometers, or walk to Karinga Primary to access education. So we have ensured we are not only constructing the ECD centers that are domiciled at primary school, we are also constructing the ECD centers that are standalone so that we ensure there is access for education. And this has also been supported by the ensuring that we are providing the learning materials. We provide 5 exercise books for each of the 40 ECD learners. And for the 5 exercise book, it's according to the 5 learning areas. I'm very sure Nimrod, ukisoma kule shule ya chekechea, ulikuwa unaiita hiyo subject. Right now they are called the learning areas as per the CBEs. So we give 5 for each one of them. We give pencils and erasers, and we also have a very robust feeding program that is ring fenced in the budget to ensure that every day we are giving fortified uji to these ECD learners. We are giving eggs twice a week, and we are giving milk every Thursday. Mashirima ako huko mashinani anaweza confirm kwa the audience that we indeed provide that one. And on top of that, to ensure at the end of the day we are not rocking out the kids from outside the county, we have embraced them, and it's as a result of us having public confidence that we are not only concentrating on curriculum, we are also concentrating on co-curricular activities.
Kwa kifupi sana, afisa wa elimu kama anaweza kututhibitishia kama walimu ambao wanaajiriwa kupitia mpango huu wanatosha watoshi, kwa sababu kuna fununu kwamba kuna sehemu ambazo hakuna utoshelevu wa walimu ambao wanatoa mafunzo ya chekechea. Kwa kifupi sana.
Nimrod, I can categorically confirm that we did advertisement for additional teachers as a result of the increased population, because we want to offer quality education to our ECD learners, because how tall they start tomorrow is determined by the foundation that we lay for them. So we are serious on ensuring that in the next 1 month, teachers will have already been recruited to cater for the expansion of all the enrollments.
Asante sana waziri.
Na maybe kwa hilo jambo la utoshelezi kuna mambo mawili.
Nitakuja.
Ya kwanza, utoshelezi wa numbers ni wangapi, lakini pia kuna utosheleshi wa kiwango cha masomo. Na kaunti ya Kiambu tumeingia kwa mkataba na chuo kikuu cha Mount Kenya University kuendeleza masomo ya walimu wote wa ECD ndani ya kaunti ya Kiambu. Hamna mwalimu ambaye atakuwa anafunza ECD ya Kiambu kama hajatimiza masomo ya kiwango ya diploma na wengine degree. Na kwa hivyo kaunti imepanga mpango pamoja na Mount Kenya University ndio hao walimu wote wanasajiliwa na waanze kusoma. Lakini pia wacha niseme mwakilishi wodi wa Githega ambaye waziri amezungumzia kuhusu hizo shule ako pale, anaitwa Ruth. Maybe Ruth, wewe unaweza sema kama hayo mambo ni ukweli, kwa vile huyo ndio mwakilishi wodi wa hiyo mahali hapo nini ya microphone iko on.
Okay, asante sana Nimrod. Mimi ningetaka kuhakikisha kwamba hizo Okay.
Tafadhali kama unaweza kusimama, maana ukiwa hapo nyuma hatuwezi kukuona nafikiri.
Asante, mimi ningetaka kuhakikisha kwamba hizo shule za chekechea zimejengwa. Watoto wa wadi wangu, wadi in my ward used to travel for more than 7 kilometers to access an early childhood center. In fact, when we did that early childhood center, we have 92 students who are not there. So I can confirm, and I would want to encourage what the department is doing through the help of our governor. Mnafanya kazi mzuri Na nihakikishe kwamba katika wodi ya Githiga tuko na shule 17 mpya zenye
Lakini unataka zingine, utatuambia baadaye.
Nataka zingine mpaka zitoshe.
Sawa. Kama ni kuomba utaomba leo. Kama unataka gavana, kabla sijarejea kwako, acha ni mpe mwenzangu nafasi Christine azungumze na kidogo wageni walioko hapa wana taaluma mbalimbali, alafu watupeleke pia kwa kina Mashirima tuweze kupata ukweli.
Okay,
Pengine pia tungependa kufahamu kutoka kwa serikali ya kaunti, je, wanapima vipi mafanikio ya hizi shule za chekechea? Manake wameongeza idadi kubwa, 500 si idadi ndogo. Kwa hiyo wanapima vipi mafanikio kwamba pengine katika kipindi cha muda fulani tutaona mabadiliko kutokana na huo mradi wa kujenga ama kuongeza idadi ya shule za chekechea na kuzifanya ziwe bora zaidi?
Naam. Nafikiri ni swali zuri ambalo Christine anauliza, pengine atawapa nafasi pia wengine kuchangia, lakini kwa kumjibu kwa kifupi tu kabla ya kuelekea.
Ndio, kwa ufupi mwanzo ni vizuri kufafanua ya kwamba mbeleni ungeangalia, na nitatumia tu mfano wa kaunti ya Kiambu, lakini kaunti zingine najua ni hali ni sawa. Watoto wengi wakati wanafikisha umri wa kwenda kwa shule za chekechea, wengi kabla sisi hatujaanza hii kazi walikuwa wanasajiliwa kwa shule zenye tunaita private. Kwa vile ukienda kwa mitaa mingi hakukuwa na hizi shule za serikali ambazo zinafaa kwa kiwango standard, pia kwa masomo, standard ya masomo, na pia hayo mambo mengine yote tumesema tumeongeza kufanyia. Kwa hivyo mzazi alikuwa anaonelea heri apeleke mtoto wake kwa shule ile atatunzwa mzuri. Unajua mtoto wa kwenda shule ya chekechea ni mtoto mchanga wa miaka 5 kuendelea hapo mpaka miaka 7. Na sasa wakati sisi tumejenga shule zetu na natarajia Nimrod mtapata nafasi muingie kwa shule moja muone vile inavyokaa. Standard yetu iko juu ya standard ya zile shule zenye zilikuwa zinaitwa private. Na niseme hiyo kipimo yenyewe umeuliza. Tukianzia hizi shule za kawaida, usajilishaji wa watoto ulikuanga kitu kama about 30,000 total enrollment kwa county. Sasa ndio tumemaliza miaka 3. We are now at 50,000 of the kids who are enrolled. Ukihesabu tofauti ya hao watoto ni wangapi kwa miaka 3 wamejisajili kwa hizo shule, unaona ya kwamba kuna manufaa. 3 years an increment of 20,000 kids. Na wengi wanatolewa mpaka kwa hizo shule private wanakuja kwa hii shule nyingine. Ya pili na muhimu pia kusema kwa kipimo cha manufaa ni kuona ya kwamba wazazi wenyewe wanaturudishia maono na kusema ya kwamba watoto wao, na kwa vile hapa kuna wazazi wengi, hata wengine wako huko kwa Mashirima, watasema ya kwamba wanafurahia vile watoto wanavyosoma saa hizi. Juzi kwa mfano tu, wakati inafika wakati wa kupeleka watoto class 1, wengi walikuwa wanakatalia kwa shule za chekechea kwa vile anaangalia ile ya primary school pale, anaona vile ilivyo hali yake huko, hakuna uji, hakuna mayai, hakuna nini. Sio yetu, iko mpaka tile, iko mpaka ceiling, iko kila kitu, iko PlayStation ya watoto, iko mahali pazuri pa kuogea mikono, kuna mahali vyoo ambazo ni tofauti ya wavulana, wasichana, ya mwalimu, ofisi ya mwalimu. It is a full established and complete ECD learning center.
Sawa.
And so the incentive is very high. Yeah. Lakini wazazi wako hapo watasema na wengine wako huko Kiambu.
Asante gavana. Wacha tuanzie Kiambu nafikiri Christine.
Nafikiri moja kwa moja tunakwenda Kiambu. Mashirima Kapombe, tafadhali tunaweza kupata sauti za baadhi ya wazazi na viongozi ambao wako hapo kuhusu huu mpango wa shule za chekechea. Maanake uongozi wa kaunti hapo umeusifia sana kwamba umeshuhudia ufanisi. Kwa hiyo je, hapo Kiambu wanasema ufanisi upo? Mashirima. Kaunti hapo umeusifia sana kwamba umeshuhudia ufanisi. Kwa hiyo je, hapo Kiambu wanasema ufanisi upo? Mashirima.
Naam, bila shaka wananchi wako hapa. Nataka nianze na mmoja kutoka wodi ya biashara ili aweze kutueleza kama ni kweli yale yanayosemekana katika wodi nyingine kutoka kwa mwakilishi wadi ambayo yuko nanyi hapo studioni. Tafadhali simama, tueleze jina lako na unatoka wadi gani na swali lako ni lipi?
Kwa majina naitwa Chris Njehia kutoka Biashara Ward, Ruiru Municipality. Mwanzo ningependa kumpongeza gavana kwa kazi nzuri yeye na serikali yake wamefanya hapa. Kwa municipality ya Ruiru tuko na shule 16 za chekechea ambazo zimeundwa na serikali na gavana na serikali yake. Swali langu ningependa pia kujua, atupe kwa undani zaidi, kuna Kwihota Polytechnic renovations going on and Ruiru Vocational Training Center. Pale utakuta Ruiru Vocational Training Center kuna Cabro manufacturing project ambayo iliinstalliwa 5 months ago. Tungependa kujua sababu tuko kwa sekta ya elimu. How soon can we have this project, this vocational training center in Ruiru taking off? Number two, how soon do we expect the renovations for Kwehota Polytechnic to be completed? Asanteni.
Naam, asante sana. Martin Munene yuko katika upande wa pili. Martin, sijui kama upande huo kuna swali kuhusiana na elimu.
Naam, asante sana Mashirima. Upande huu pia wakazi wapo na tutapata moja tu waweze kutuulizia swali kutoka kwa gavana ama labda tupe tu maoni yake kuhusu swala hilo. Naam.
Thank you so much. My name is Caroline Mbenya. I'm a community advocate from Kawendani Ward. I'm here and privileged to represent my community and young people, and especially people who are in advocacy in Kiambu County. Mine is just to echo what the governor said. It is an amazing job. The schools are there and we are still getting new babies. We are so reproductive in Kiambu County. The young people, we are not child-free. We are giving children, and the population is growing. As you can see, the population of young people is we are almost at 1 million. So the ECDs are so beneficial for people who come from vulnerable families and low-income families, because it is totally free and the meals are there for our kids. When they go home, at least they don't lack something to sustain them. So it is encouraging and is and yeah, and just to oh, sorry, the mic. So mine is just to say that we are advantaged as Kiambu County comparing to other counties, having the data. If you check the data at the COB, control of budgets, Kiambu, we are in matters education and the rest. Thank you so much.
Naam, asante sana na Mashirima, kabla turejee kwako, kuna mwingine hapa kwa kifupi mzee ambaye namuona, nitampa tu nafasi kwa sekunde chache tu aweze kutueleza yeye ana swali gani kwa kifupi. Tunaomba nuanze na jina lako.
Asante sana. Jina langu naitwa Stanley Gikwa, mkaaji wa Riabai Ward. Swali langu ni moja tu. Hizi nini shule za chekechea tunafurahia sana. Ningetaka kuuliza, what role does the county government playing on the issue about the special children with special needs?
Naam, asante sana, swali zuri hilo. Labda Mashirima turejee kwako tuweze kusikia upande huo, labda wanasemaje kabla turejeshe kule studioni.
Naam, upande huu nina mwananchi kutoka wadi ya Chania. Anza na jina lako tafadhali.
Kwa majina mimi naitwa Njoroge Mwangi kutoka Gatundu North Chania. Vile gavana ametimiza ahadi zake za shule za chekechea, ningalitaka tu kumuuliza ana mipango ipi in this era of digital ya kutengeneza mipango ya wale watoto wadogo waingie mambo ya computers, kwa sababu sasa hata mtoto mdogo mchanga ukimpatia simu hata wa kunyonya anachukua, na kwa sababu ashamaliza ile sasa ya infrastructure na ECDs, na tunaona anaweza, ana mipango ipi ya kutengezea watoto wetu waanze wakiwa wachekechea kujua mambo ya digital na computers?
Naam, asante sana. Moja kwa moja tunarejesha huko studio Nairobi.
Swali hapo limeulizwa swali zuri sana kuhusu mambo ya kompyuta, mambo ya simu na mambo ya ulimwengu wa digital. Kwa hiyo swali hilo nadhani linakwenda moja kwa moja kwake Governor Dr. Wamatangi.
Asante. Shukran. Kwa vile kuna swali lilikuja mbeleni ambalo aliuliza juu ya vocational training centers, nimfahamishe msikilizaji wetu ama mwanakiambu huyo aliuliza hiyo swali ya kwamba tuko na session ndogo ambayo tutaongea juu ya mambo ya vocational training centers. Hiyo ni jukumu moja ambalo pia tumechukulia kama ECDs, tumejenga nyingi, tumefanya refurbishment na equipping ya nyingi, tutasema hayo baada ya dakika kidogo. Lakini pia wacha nijibu hiyo ambayo imeulizwa ya mwisho, mambo ya Ya digital, lakini pia iliulizwa mambo ya kids with special needs ambayo pia ni muhimu kusema, na nafikiri ni mzuri nimepatie waziri aseme hiyo ya special needs, ndio mimi niseme hii ingine ya mambo ya digital kwa vile iko kwa planning yangu.
No.
Waziri, kwa haraka.
Waziri, fafanua kama unaweza kwa kifupi.
Naam, Nimrod. I can categorically clarify that we take care of the kids' needs holistically. From co-curricular activities, for example, kids will be proceeding to Bungoma on Saturday for the festivals, and we wish them all the best. They are our babies. And we leave no child behind, including the kids with special needs. We have ECDs for special needs, and the same constructions we are doing for other kids, we are also doing for them. Like now we have Thika Special School, we have the one Kamboi for the deaf, we are still doing construction for them, so we are leaving no child behind.
Yeah, then probably maybe just to elaborate, in some of the ECD learning centers, so as we are doing the, for example, the ablution blocks for the kids, you will find that in some of them that we did in the last phase, most of them take care of kids with special needs, but of importance that our users will be able to confirm, including our teachers, is that the way we construct the facility, and I believe because some of them were running on the split screen, they can be seen, the allowance for entrances, the allowance for where we have staircases are made with a ramp. The doors are wide, that even a wheelchair can get in. All the furniture is designed for use by kids. All our furniture is intended for kids. The size of the desks, the width of the chairs, because what we've done in the furnishing is we have contracted or we have got sponsorship and manufacturers who specialize in making the furniture for kids. And I believe that should be running there in the split screen. Even our viewers can be able to see.
No, no.
So there's no time when you find that we have such an odd case that you cannot take care of kids with special needs. We also have in our county, in communication, translators, including for Braille. So where we have such cases, that can be taken care of. But of importance is to also note that in Kiambu, as Waziri has said, we have schools intended specially for kids with special needs. Lastly is on that one for digitization.
No.
And that was in our plan to be in the next phase. First, we are doing our construction. You have seen we've gone to stationery, to books. Now then the next thing that we should be taking the challenge on is ensuring that we have digitized. We had a program that we were running in conjunction with a contracted vendor who had been earlier contracted by national government to county governments, but that contract ended. So it is upon us now to take a new venture between the county government and a provider who is able to offer a platform that can accommodate all kids.
Gavana, kama utaniruhusu, kwa sababu nataka tukamilishe sekta hii ya elimu ili tuingie sekta nyingine, lakini kwa maswali mawili mafupi, alafu uchanganye na hilo swali kuhusiana na vyuo anuai ama vyuo vya kiufundi kama alivyo mwenzetu. Na ni kwamba kuna mswada ambao sijui kama umepitishwa ama bado ukali katika bunge la kaunti ya Kiambu, ambapo mnahitaji shilingi milioni 400 kuwekeza katika madarasa mengine nafikiri 130. Tueleze imefikia wapi na umuhimu wa mshikamano kati ya serikali ya kaunti na wawakilishi wodi. Maanake wawakilishi wodi lazima wakupe ruhusa ya kutumia kiwango fulani cha fedha katika kuwezeka madarasa haya. Alafu pili, kuna hili tatizo kubwa ambalo ni la sio tu shule chekechea, linahusu sekta ya elimu kwa ujumla na wanafunzi, mgao ambao unatoka kwa serikali, kwa kimombo tunatumia capitation. Mara nyingi imekuwa tatizo katika serikali za kaunti, wakati serikali inapotoa pesa kwa shule za umma, kwa kuwa hazitoshi, inawabidi wazazi kuvumbua mbinu za kutafuta mapato mengine, na nyie kama serikali za kaunti kutoa mfumo wa basari. Tueleze hilo tatizo litatatuliwa lini katika kuondoa upungufu huu wa kufidia ama kutoa ufadhili katika shule?
Okay, asante.
Kwa kifupi tu kumalizia sekta hii.
Kwa ufupi, wacha nianze na mahali ambapo umemalizia mambo ya wajibu wa shule za chekechea ECDs ni wajibu wa serikali ya kaunti 100%.
Ya kaunti. Naam.
So Hakuna mahali ambapo tunashirikiana na serikali kuu ati watafanya hili, watafanya hili lile. Kwa hivyo mambo ya pesa zitakazotumika kwa ujenzi, kwa kuwasomesha watoto, kama ni mambo ya hiyo chakula tunayopeana, ni mambo ya
Na ifahamike kwamba hamtozi wazazi kwa shule za chekechea senti zozote katika kusoma.
kabisa. Sisi hatutozi. Kwa hivyo ni muhimu sisi wenyewe tutafute mbinu zetu za kuchangisha ama za kutoa pesa sisi wenyewe, za kutafuta pesa sisi wenyewe ambazo zinaendesha hiyo kazi ya shule za chekechea. Kwa hivyo kwa hilo swali serikali kuu haina kazi yoyote ya kufanya kwa hizo shule. So hayo mambo yote umeona ya maendeleo, ya ujenzi, ya chakula, hiyo feeding program ni kazi ya serikali na pesa za serikali ya kaunti. Ya pili, hilo swala la mambo ya basari mpaka siku ya leo bado ni shida ambayo hata sisi kama serikali ya kaunti tumekuwa nayo, kwa vile kuna vikwazo vilivyoletwa na bunge kuu la Parliament, National Assembly, ambalo limelete taswishi na vikwazo ambavyo serikali za kaunti haziwezi kupeana basari bila mambo mengi ambayo lazima muende kwa wizara ya elimu. Ukienda mara hii wanabadilisha tena. Hilo jambo sio jambo linalofaa kwa wakati huu. Ni jambo ambalo linaumiza wazazi sana, kwa vile wewe unaweza kujiuliza ni siku gani mtu anayekaa hapa Nairobi, hata kama ni mbunge, ataweza kuelewa shida za wale watu wako kule mashinani moja kwa moja. Ni nani anahitaji basari, nani hahitaji. Najua kuna huo mfumo ambapo watu walikuwa wanataka kufanya kusema ati wacha basari zote zikuwe nationalized, inapeanwa kama free education. Yes, watu wanaweza kuenda hapo, nchi inaweza kufika hapo, lakini hatujafika kwa wakati huu. So tunafaa kutatua shida za leo na yale tunayo ambayo siku ya leo. Kwa hivyo niseme ya kwamba ni muhimu sana serikali kuu na bunge kuu watoe hizo vikwazo ndio serikali za kaunti ziweze kupeana basari. Hakuna pesa zinazokopwa na kaunti kwa serikali kuu ndio waweze kupeana basari. Pesa zinazopeanwa ni za serikali ya kaunti. Kwa hivyo hilo nataka niseme ni jambo ambalo halisaidii. Hizo swali lingine ilikuwa ni gani?
Kuhusiana na vocational training hizi shule za kiufundi.
Sasa ya mambo ya vocational training centers, nafikiri tuko na chief officer ambaye anahusika, lakini wacha niseme kwa ufupi sana ako hapa, lakini wacha niseme tu kwa ufupi kabla hajasema moja kwamba kwa shule zetu za vocational training centers tuko na shule sasa karibu 19 za vocational training centers na zinaweza kuonekana, watu wetu wenye wanazitumia wako hapa.
Kwa kumalizia tu kwa dakika moja pengine.
Tumejenga tatu mpya kama kaunti ya Kiambu, tumechukua zingine zilikuwa hazitumiki. Zilikuwa kama vile umeona nursery school zilikuwa mbeleni za mabati, za mbao, hazina nini, hivyo ndivyo zilikuwa. Sasa tumeziunda, tumefikisha standard international. Wacha nimpe nafasi dakika moja tu aseme kwa ufupi sana.
Kwa dakika moja tafadhali, maana naingia kwenye sekta nyingine tafadhali.
Thank you, Nimrod. Yes, we do have 39 vocational training centers in Kiambu County. And going back to His Excellency's manifesto, it was his intention to increase transition at all levels of education, from primary to secondary, secondary to universities and other colleges. As such, a lot has been done for the vocational training centers. Initially, they were very dilapidated. It's like they were just left out and nobody cared about them, forgetting that almost half of the students who sit the Form 4 examination do not join the universities or the middle level colleges. But currently in Kiambu County, these institutions have been turned around. The infrastructure is super because we have new workshops, administration blocks, ablution blocks, and to maintain security, they are well fenced. And also, we do have highly qualified staff who have been employed by the county. And Nimrod, allow me to say, because it cannot be complete, that yes, that they are well equipped with modern tools and equipment.
Kwa kumalizia tu.
Thank you.
Asante sana. Haya, muda unaturuhusu kukomea hapo kwa sasa kuhusiana na masuala ya afya, manake kuna kwa sasa kuhusiana na masuala ya afya, manake kuna mengi tutataka kuzungumzia. Gavana, sasa niruhusu tuzungumzie sekta ya afya ambayo ni sekta muhimu sana, na sio tu kwa kaunti ya Kiambu bali taifa kwa ujumla. Lakini Tutumie ama tupigie mfano kaunti ya Kiambu.
Yes.
Wakati ukiingia mamlakani na si kitambo sana, kulikuwa na giza totoro katika kaunti ya Kiambu. Nikukumbushe kwamba mwaka uliopita kuanzia nafikiri mwezi Mei mpaka kufikia mwezi Oktoba, kulikuwa na tatizo kubwa katika sekta ya afya. Nafikiri unafahamu, wakati wauguzi wakiamua kugoma na ikachukua muda mrefu.
Ndio.
Kwanza tunataka tukurudishe nyuma.
Yes.
Kwa nini ilichukua muda mrefu kutatua tatizo hilo la mgomo kuhusiana na hali ya mazingira ya kufanyia kazi na wafanyikazi kabla tupige hatua kufikia sasa? Manake nafikiri kufikia sasa ni miezi 8 mnasherehekea kuwa na utulivu katika hali hiyo. Sijui sasa, manake kuna kaunti ambazo wauguzi wameanza kugoma, mtatufahamisha. Kilikuwa kipindi kigumu sana kwa serikali.
Kilikuwa kipindi kigumu. Mwanzo ni vizuri wasikilizaji wetu na watazamaji waweze kuelewa ya kwamba hizo shida zilikuwa zinatokea kwa vile maagano ama maelewano ambayo yalikuwa ndiyo chanzo cha hayo kukosa kuelewana yalikuwa yametiwa mkatabani na kuwekwa sahihi na serikali kuu, sio serikali za kaunti. So, waliosema na wakaelewana, serikali kuu haikutimiza. Kwa hivyo wakati walipotimiza, alafu sasa idara ya afya na wafanyikazi wakakuwa devolved. So walikuwa devolved pamoja na shida zao na mikataba na nini. Sasa kuingia kwa kaunti, pesa hazikufuata ile devolution ama wale watu wafanyikazi wa idara hiyo ya afya. Na kwa hivyo unaletewa wafanyikazi kule waliweka mkataba. Hata saizi ndio umeona kuna shida kati ya wafanyikazi wa UHC na counties. Kwa vile serikali kuu inasema tumetia mkataba tunawapatia permanent and pensionable. Ukipatia hiyo kiwango cha kuajiri wale wafanyikazi, fuatisha na pesa. Kwa vile umesema umewapatia pesa za kufanya hiyo kazi, ya kulipwa hiyo kiwango. Hiyo ndio ilikuwa shida. Ndio ukaona kulikuwa na mvutano kwa vile inasemekana nendeni mlipo hivi, nendeni mfanye kazi kwa kiwango hii, kwa maagano haya, lakini yalikuwa yametiwa saini wakati huo. So hiyo ndio ilikuwa chanzo, lakini kwa serikali za kaunti tumeketi, tumeongea, kukakuwa na vikao vingi na serikali kuu, mpaka dakika ya mwisho tumefika maelewano kiwango fulani ambayo at least imefanya kazi kuendelea. Lakini bado kuna mambo mengi yanafaa kutatuliwa. Kama hiyo ya UHC saa hizi bado ndio unaona sasa wengi wameanza kusema tena watagoma kwa vile pesa hazijafuata ile kazi ambaye imetumwa kwenye kaunti. Tulikuwa tunasema kwa kizungu, resources must follow functions that have been devolved to the county. Hiyo ndio shida.
Naam.
Yeah.
Wakati huo ilikuwa takriban siku 150 160 za mgomo ambapo iliwabidi wakazi, kwa bahati mbaya, wakazi wa kaunti ya Kiambu kutafuta huduma za afya kwingineko. Mazingira mengine wahudumu wa afya walikuwa wanasema si mazingira mazuri ya kufanyia kazi katika hospitali za kaunti. Wewe na maafisa wako, je, unaweza kututhibitishia leo kwamba hali hiyo imerekebishwa kabisa na haitarejelewa tena hali hiyo ambapo wafanyikazi wanalalama kwamba mazingira ni magumu ya kufanyia kazi?
Okay. Tulipoingia kazini, wacha niseme kutoka mwaka wa 2022 wakati nilipewa kazi ya kuwa governor, mahospitali yetu hayakukuwa kwa ile standard unaweza sema ni standard mzuri, ilikuwa iko chini, haikukuwa mbaya sana vile tunaweza sema watu hawezi kutibua, matibabu ilikuwa inaendelea, lakini kulikuwa na mahitaji mengi na hali haikukuwa vile inavyofaa kabisa. Lakini sisi tumejituka hilo jukumu na tumefanya hiyo kazi. Mwanzo hata kabla hatujaingia kwa mambo ya mahospitali ambazo hii serikali yangu imeweza kujenga kuhakikisha kwamba huduma za afya ziko sawa, tuliingia kwa jukumu la kuhakikisha kwamba tumerekebisha hospitali ambazo zilikuwa kwa hiyo hali. Saizi tunavyozungumza, tumeingia kwa hospitali tofauti moja moja kwa kaunti yote, hospitali 59, 59, na tumefanya total renovation kwa hizo hospitali. Ukiingia saa hizi unapata hospitali iko kwa standard ambayo inashinda hata hospitali iko mahali popote hata Ulaya. Na tumepeleka huduma zote kwa hizo hospitali ambazo ni hospitali muhimu. Nasema hivyo kwa sababu hii. Ukiingia kwenye hizo vikao vya kule ndani ndani kwa ward, utapata kuna mahali ambapo mwananchi anafaa kutembea zaidi labda hata kilomita 10 kufika kwenye mahali hospitali kuu Ya hiyo sub county iko ama municipality. Hizo ndizo tulianzia nazo na tumezileta mpaka kiwango nzuri. Tumepeleka huduma ambazo mbeleni zilikuwa zinaonekana kama sio huduma za kawaida. Mambo kama x-ray, mambo kama ultrasound ilikuwa inaonekana kama ni huduma ambayo lazima uende kwa hospitali kuu. Hiyo sasa tumepeleka mashinani. Ukienda kwa hizo hospitali zote hapo ambazo tutazungumzia saa hizi, kwa vile najua tuko na dakika kama 10 za kuzungumza mambo ya hiyo afya, utaona. Ya pili, sasa tena tukaingia tukaona kuna pengo nyingi ambapo pia kunafaa kukuwa na hospitali zingine za kiwango kadri ambazo tunaita level 3. Hizo nazo tukaangalia ward zetu zote ambapo hakuna hizo hospitali za hizo kiwango. Tumejenga hospitali moja moja mpaka waleo mpya hospitali 28 level 3. Na sasa ndio tuko kwa wakati ama mvumo wa equipping tayari, na hizo tutaonesha pia tu hapa saa hizi. Ya tatu tena, Kiambu kwa vile tuko na municipality 13 ambazo mbeleni zimekuwa zinaitwa constituencies. Hizo municipalities pia, kwa kila municipality kuna umuhimu kukuwe na hospitali sasa moja kuu ambaye ndio kila huduma inaweza kupatikana, zenye tunaita level 4 ama level 5 ama level 6. Kiambu tuko na hospitali 14 za level 4, tuko na zingine mbili za level 5 na tuko moja na level 6. Sisi kama serikali ya Kimani Wamatangi na hii timu yangu tumejenga hospitali mpya brand new za level 4 sita ambazo ziko na huduma zote 180 bed za kuenda juu. Kwa hivyo kwa mambo ya kuhakikisha kwamba mambo ya matibabu ya afya na hali ya afya iko mahali inavyofaa kwa kaunti ambaye tumesema Kiambu ndio model county in the Republic of Kenya, ambapo tukimaliza 2027 the standard that a county should be at in terms of service to the people, the benchmark is Kiambu County. Na kwa vile waziri wangu wa afya ako hapa na pia niko na chief officer wa afya.
Gavana, kama utanuruhusu, kabla hajazungumza, maana nataka nimchanganye maswali yake pamoja na wale wenzetu walioko kule kwa Mashirima.
Yes. Na Mashirima. Okay. Sawa.
Nimeona wahudumu wa afya hapa, nataka maanake sisi tunaandika kwa mate na kumbe wino upo hapa. Christine, naona wahudumu, watueleze kama yale gavana anathibitisha hapa ni ya kweli ama namna gani kule hospitalini.
Naam. Kwa hiyo tusikize kwanza wahudumu wa afya kabla hatuja kwenda kwa waziri.
Naam, kwa kifupi, alafu tuende kwa Mashirima ili achanganye maswali pamoja na waziri.
Manake waziri Dr. Elias Maina yuko hapa, waziri wa afya.
Naam, yuko hapa.
Kwa hiyo kabla hajazungumza, tungependa kupata sauti ya mhudumu mmoja wa afya, wale wa nyanjani. Naam, yupo mmoja hapa. Tafadhali karibia hapa ili tuweze kuzungumza. Naam, utaanza kwa kutueleza jina lako kisha utueleze, manake gavana ameelezea kuhusu mafanikio ambayo yanashuhudiwa kuhusiana na huduma za afya, kwamba wananchi wanapata huduma ambazo ni bora zaidi wakati huu. Wewe kama mhudumu wa afya wa nyanjani, je, hali iko vipi kule nyanjani? Wananchi wanasema nini? Kwa manake tunajua kwamba unazunguka vijijini, unaongea na wananchi wengi sana ambao wanatafuta huduma za afya.
Asante sana. Jina yangu naitwa Joseph Dungu. Mimi ni mkaaji wa Kiambu, ward ya Kiambu Town. Asante sana kwa gavana wetu, kwa maana sisi ni tunaitagwa madaktari wa kijiji, na kusema kweli masilima ya kwamba gavana amefanya kazi Kiambu. Kitambo tulikuwa na msongamano, mtu akikuwa na kahoma kidogo kidogo Kiambu level 5, lakini kwa sababu ametujengea dispensary mingi, siku hizi hata ukiingia Kiambu level 5 hakuna msongamano. Pia wananchi wa Kiambu wanasema ya kwamba huduma inawafikia, mambo kukiwa na dharura ya outbreak yoyote huko, information inafikia wananchi. Na ningetaka kumshukuru kwa sababu hata tukienda mambo ya kupatia watoto dawa za minyoo, vitamin, hiyo ni kitu ambayo imekuwa ikifikia watu wa Kiambu sana sana huko kwa mashule, kama venye amesema huko chekechea, tumekuwa tukitembea huko kijijini, na tunashukuru gavana kwa sababu pande ya afya ameangalia vilivyo katika Kiambu. Asante.
Naam, shukran sana. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwake Waziri Dr. Elias Maina aweze kutueleza. Tungependa kufahamu sana pia kuhusu swala la vifo vya kina mama wanaojifungua na watoto ambao wanazaliwa. Je, hali iko vipi kuhusiana na swala hilo kwenye kaunti ya Kiambu? Na mama wanaojifungua na watoto ambao wanazaliwa. Je, hali iko vipi kuhusiana na swala hilo kwenye kaunti ya Kiambu?
Na hiyo kama chini ya uongozi wa governor tunajua na tunaelewa, Na kwa hivyo tumepea hii idara imepewa kipaumbele katika kuboresha na kuimarisha huduma ya afya katika Kiambu. Bwana Nimrod, naweza sema zile hatua tumechukua, tuko na maono, na maono ni kufanya Kiambu iwe ndio iko na mahospitali ile bora zaidi yenye watu kutoka kaunti zingine na hata kutoka nje ya nchi watakuwa wanakuja kupata matibabu. Na hii Bwana Nimrod, naweza sema hii sio ndoto peke yake. Tukienda hospitali zetu saa hii tutapata uhesabu mtu mmoja, wawili, 10, wanne utapata wametoka nje ya kaunti. Na zaidi ya hapo, sifa yetu imeenda hata nje ya nchi, na tumeanza kupata wageni wanakuja kutoka country zingine kama Ethiopia. Juzi tulipata wageni kutoka Ethiopia, Uganda, wakikuja kuangalia vile tunaendesha hospitali zetu.
Asante.
Nikiongeza vile governor amesema, wakati tuliangalia tukaona kuna pahali ambapo watu wanaenda mbali kupata usaidizi. Tuliamua ni vizuri kila mwana Kiambu awe na hospitali karibu na pahali yuko. Na hizo governor ametaja, tumejenga hospitali 26 zile ambazo tumejenga za level 3. Na nitazitaja hapa ndio wale wanatusikiza wanaweza thibitisha kama ni za kweli.
Lakini kabla hujazitaja, wacha tuchanganye maswali kutoka kule waliko kina Mashirima, alafu unimalizie kwa hayo, alafu gavana naye apate nafasi ya kuendeleza. Christine.
Naam, Mashirima Kapombe hapo kwenye ground katika makao makuu ya serikali ya kaunti ya Kiambu, hali iko vipi? Wananchi wanasemaje kuhusu huduma za afya? Tungependa kufahamu, manake wao ndio wenyeji wa kaunti, kwa hiyo wao ndio ambao watatuambia ukweli kabisa kuhusiana na hizo huduma za afya, kama kweli ni bora zaidi kama ambavyo tumefahamishwa hapa na serikali ya kaunti ya Kiambu. Mashirima.
Naam, Christine, bila shaka tukizungumzia masuala ya hospitali, kina mama ndio tunawafikiria kwanza, na ningependa kumpatia fursa mama mmoja ambaye anatoka eneo la Thika aweze kutueleza experience yake imekuwa gani. Simama tafadhali, anza na jina lako.
Kwa majina naitwa Margaret Kamau kutoka Thika. Mimi ni mmoja wa wale wamesaidika kwa hospitali ya level 5. Nilikuwa mgonjwa last week date 16. One of my friend akaniambia, anaitwa Betty Kasioka, akasema, "Can you please go to Thika level 5?" Nikiwa njiani nilikuwa najiuliza, guy, sasa tulikuwa tunaita medical vile tulikuwa tunajua ina sifa mbaya. Sasa tukaenda na my son. First unakuta ni kama umegojewa. Nilienda usiku, ni kama nimegojewa. Daktari yako hapo, pressure unapimwa, unapata daktari, unatumwa kwa dawa, kila kitu unapata ikiwa ni kama walikuwa wamekugojea. Everything was okay. Lab na ikafika mpaka saa 7 kama naendelea tu na matibabu iko sawa. X-ray nikapigwa x-ray, result zinatoka hapo hapo, unarudisha kwa daktari na mambo ilikuwa sawa.
Naam, asante sana. Wacha tupate mzee mmoja hapa. Anza kwa kutuambia jina lako kamili na unatoka wadi gani?
Asante. Kwa majina yangu naitwa Maina Kamunya. I'm from Theta Ward, Juja constituency. Mimi niko na maswali tatu.
Swali moja.
Sawa, ina shida, nitajaribu kubaini kuwe moja. Ya kwanza ni kushukuru governor kwa kazi mzuri amefanya. Ikikuja ni kujenga hospitali amejenga. Lakini nataka kuuliza kwa niaba ya watu wa Juja, tutagoja hospitali ya Gachororo ama Juja level 5 hadi lini ianze kuoperate? Tafadhali governor, I'm talking of a constituency which have around either 200, either 800,000 to a million people. But up to date we don't have any operation hospital tunaweza sema ni hospitali ambayo inaweza serve watu wa Juja. So tafadhali governor, nataka kwa niaba ya watu wa Juja nataka kuuliza tutaanza kupata matibabu kutoka Juja level 5 siku gani?
Asante sana. Moja kwa moja.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, dakika moja tu, dakika moja.
Swali moja, swali moja tafadhali, swali moja.
Dakika moja. This is a very dear.
Si dakika moja, swali moja.
Haina shida madam. Wakati wa burial ya former member of parliament Honorable Wakape. There was a promise that kujengwa cancer center Juja. And there was a commitment that was made by then that government ya Uhuru that there is a land allocated already to do a cancer center. But up to date, haijawahi anza. So can I get a clarification from the governor? Maybe akona crew. Do we still have that plan on? Because from the experience kwa ground, familia mingi sana zinalia kuhusu ugonjwa wa saratani. Asante.
Asante sana. Moja kwa moja nataka kumpisha Martin Munene ili aweze pia kutupatia kauli ya naibu gavana wa kaunti hii ya Kiambu.
Naam, asante sana Mashirima. Na kama unavyosema, tuko na naibu gavana katika ukumbi huu. Na niseme kwamba naibu gavana wa kaunti hii ni mtu mmoja kati ya wale ambao huwa wanafika katika hospitalini sana, haswa wao wakiwa na haja, watoto wakiwa na haja, manake ni mama. Naibu gavana, karibu sana, na nataka utueleze tu kwa kifupi swala la namna kaunti hii ya Kiambu imefanya kuhakikisha kwamba kina mama wanapata huduma ya afya inavyofaa na kuhakikisha kwamba pia wale watoto wachanga na wanaozaliwa wanapata huduma jinsi inavyostahili. Naam.
Asante sana Munene. Ningetaka kushukuru kwa nafasi hii tumepewa ili tuwajibike kwa wakazi wa Kiambu na pia tuweze kuwaonyesha wazi jinsi tunavyotumia pesa yao. Kuhusu health, ninajua ya kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiongea kuhusu hali ya afya katika hospitali zetu za Kiambu. Ningetaka kukubaliana na yale yamesemwa na gavana na pia na waziri ya kwamba tumejenga hospitali nyingi hapa Kiambu, lakini ningetaka kuwahimiza watazamaji na pia wale wanaotusikia wakiwa nyumbani ya kwamba wakati tunaongea kuhusu miradi ya hospitali na miradi mingine, wasiangalie tu miradi, lakini watazame bali zaidi ya miradi. Watazame waone ile dignity na heshima tunaletea wakazi wa Kiambu kupitia afya. Wakati tunasema mahospitali ni mengi, hiyo inamaanisha ya kwamba wagonjwa wanaweza kutibiwa wakiwa karibu nyumbani kwao. Inamaanisha ya kwamba tunawapatia matibabu ya hali ya juu. Ile ningetaka watazamaji waangalie ni standard ya ile kazi inafanyika Kiambu, na pia waangalie quality ya kazi ambayo inafanyika Kiambu. Wasisikilize sana kuhusu siasa zinapochapwa na wapinzani, lakini waangalie ukweli wa mambo. Na ndio maana tumewaletea miradi, mjionee nyinyi wenyewe, muangalie ndani ya hospitali zetu, muone quality ya kazi, muone standard ya kazi. Na hii inamaanisha ya kwamba ile standard tunapeana ni standard yenye mnaweza kusema ni global standard. Kwa hivyo tupunguze siasa na tuangalie ukweli wa mambo. Asanteni.
Naam, asante sana naibu gavana. Na kabla turejee kule studioni, kuna mama ambaye naona maswali ya afya ni mengi. Kuna mama hapa ambaye nataka aweze kuzungumza nasi. Labda nakuomba tu usimame kwa kifupi, tueleze unaitwa nani, umetoka wapi, na labda swala lako kuhusu afya ni lipi?
Kwa majina naitwa Margaret Nyambura Munyere. Mi ni kushukuru gavana wetu juu nilikuwa na problemu ya kidney moja ilikuwa ikiwa na Blackstone na nilitolewa huku Kiambu level 5. Sasa namwambia, nasema Kiambu iko sawa na hiyo ndio kazi kwa gavana.
Naam, asante na tumalizie hapa. Kuna kijana hapa naona anainua mkono. Nataka tuulize swali lako kabla turejee kule studioni kwa kifupi. Anza na jina lako.
Kwa majina naitwa Elijah Kishuru kutoka huko Ndumberi Ward, na mimi kama kijana barubaru, swali yangu tu ni moja. Kwanza ni kushukuru gavana kwa ile kazi amefanya, ametupeleka vizuri, hospitali tumeziona. Swali ni moja tu, kwa sababu tumeona hospitali zimejengwa kila pahali lakini hazijamalizika. So swali ni gavana, zitamalizika kwa kipindi gani ama kwa wakati gani ndio tuanze kupata hizi huduma? Kwa sababu tunasema hizi they are new hospital. So kwa muda gani zitamalizika? Asante sana.
Naam, asante sana. Maswali hapa ni mengi. Maswali ni mengi sana na najua Mashirima, pia namuona upande ule mwingine kuna watu ambao wanataka kuuliza maswali, upande huu unaona watu wanainua mkono, lakini kwa kifupi kwanza turejee kule kwa Nimrod. Baadaye tutarejea hapa, labda utupe nafasi ili watu zaidi waende kuuliza maswali na kutoa hisia zao. Nimrod.
Naam, asante sana Munene. Waziri, nitakupa muda kidogo tu maanake haya maswali yamefululiziwa gavana.
Ndio.
Wape majibu yao tafadhali.
Okay, asante. Tujibu ya kwanza, kuna mwenzetu hapo ameuliza juu ya hospitali ya Gachororo. Hiyo ni Juja. Na ni kweli Kiambu kumekuwa na constituency ambazo sasa tumezifanya kuwa municipality sita, vile nilivyosema mbeleni, ambazo hazikukuwa na hospitali ya level 4. Ni kumaanisha kwamba mtu akiwa hata na ugonjwa ya kawaida ambaye tu inahitaji kitu kama x-ray hawangepata kwa hiyo constituency mzima. Lakini tukajipa hiyo jukumu na tukajenga na tumemaliza kujenga hospitali sita mpya. Tulijenga moja mahali kunaitwa Rukuma, huko ni Lari, tukajenga ingine mahali kunaitwa Bibirioni, huko ni Limuru, tukajenga ingine mahali kunaitwa Thogoto, hapo ni Kikuyu, tukajenga nyingine mahali kunaitwa Karori, hapo ni upande wa Kiambaa, tukajenga sasa nyingine huko mahali kunaitwa Gachororo, ndio hiyo ya Juja, na kuna nyingine iko Githunguri, Githunguri level 5 hospital. Sasa hiyo ya Gachororo ndio ameulizia ya Juja, hiyo hospitali imekamilika, na baada ya kukamilisha hospitali sasa tuko kwa wakati wa equipping. Tayari tumeshaanza equipping kwa hospitali. Tumeanza mahali kunaitwa Ruaka level 3, tunaenda mahali kunaitwa hospitali nyingine tumejenga Kahawa Sukari, tunaenda ingine hiyo iko Ruiru, tunaenda nyingine iko mahali kunaitwa Gathega, alafu sasa tunaenda hiyo ya Gachororo na tunaenda nyingine inaitwa Thogoto. So kwa hivyo ni kusema within kwa muda wa
Kwa sababu ameuliza, naam, kwa sababu ameuliza swali la muda.
yes.
Naam.
So hivyo ni kusema kwa muda wa miezi 2 hiyo hospitali itakuwa tayari iko na equipment ndani yake.
Kwa hivyo wagonjwa wanaweza kupata huduma.
Yes, hata saizi inaendelea, sio ati haifanyi. Unajua kalikuwa ni ka hospitali kadogo sana kale ka dispensary. Sasa tukajenga level 3. Kwa hivyo ile ya kawaida hiyo huduma za level 2 zinaendelea. Hiyo ingine itakuwa within 2 months itakuwa tayari iko. Nafikiri hata kwa split screen anaweza kuona ya kwamba hiyo ni equipping tayari inaendelea saa hizi huku hiyo hospitali ya Ruaka. Kutoka hapo tunaenda vile nimesema kwa utaratibu, tunahakikisha kwamba hiyo huduma zitakuwa. Mwingine ameuliza mambo ya Ndumberi, na hapo Ndumberi pia tumejenga hospitali ya level 3 ambayo pia within miezi 2 bado itakuwa equipped. Hospitali iko kamili, imemalizika. Na nijibu tena swali la oncology center ile ameuliza mambo ya kansa. Hizo hospitali zote sita hakuna hospitali ambayo hatujaipatia wajibu wake kuu. Kwa hivyo tuko na oncology center.
Gavana, niruhusu nikukatize kidogo tu, tuende mapumzikoni tupate matangazo ya kibiashara, alafu nije nikumalize.
Yes. Oh, tuko tumechoka lakini sawa.
Sio kwamba tumechoka kukusikiliza, la hasha. Nitakupa nafasi tumalizie kwa dakika 2 sekta hii, tuingie sekta nyingine muhimu.
Sawa sawa. Okay.
Mtazamaji, tunapunga unyunyu kidogo, tunarejea hivi punde, usiondoke hapo.
Asa. Okay, asante.
Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Gatuzi. Gavana, tukamilishe sekta hii ya afya kwa swali hili rahisi sana na fupi kuhusiana na dawa. Je, upo uwezekano kwamba kuna wagonjwa wanaofika katika hospitali hizi ambazo umezishabikia kwa kuzitekeleza kwamba wanatumwa nje kwenda kutafuta dawa? Na ikiwa ni hivyo, kwa nini?
Mwanzo niseme ya kwamba hilo jambo tulishalituliza kwa kufika sasa. Kiambu ndio kaunti ya kwanza kujenga store ile tunaita Central Medical Store Kwa kaunti zote 47 hakuna nyingine iko na Central Medical Store kama ya Kiambu. Tumejenga kiwango ile inakuwa hapa Nairobi ya KEMSA ya kuweka madawa za kaunti yote.
Ambayo ni ya kuweka dawa.
Ndani ya kaunti ya Kiambu tuko na mahospitali zaidi ya 117 zote kutoka level 6 mpaka level 3 na level 2. Kwa hivyo kusafirisha na kupeleka hayo madawa kwa hizo hospitali zote inabidi tukue na mahali ambapo hizo dawa zinakuwa zimewekwa. Central Medical Store yetu ambayo hata saizi iko kwa split screen inaweza kuonekana ni kiwango cha ile ya KEMSA na iko na madawa. Saa hizi hamna hospitali hata moja ndani ya kaunti ambayo inakuwa na dawa chini ya kiwango cha 85%. Na tulichofanya ni kwa vile tulikuwa na watu wengi ndani ya hospitali ambapo mbeleni walikuwa hawana nidhamu na mpango mzuri ama nia nzuri na walikuwa wamezoea kuwa wanaiba madawa ndani ya hospitali. Tukaweka mtandao, tumeweka mtandao wa HIMS, Hospital Information Management System, ambao ni wa kusuluhisha mambo yote ya matibabu. Tunafanya integration ya matibabu kutoka kwa hospitali hata ile iko ndani kabisa huko Lari mpaka yenye iko kwa vikao zile kuu kama Thika ama kule Kiambu mahali madaktari wapo. Matibabu yanaweza kuonekana, stocks za dawa zinaweza kuonekana kwa kila hospitali, nani amepewa hizo dawa. Na kwa hivyo tumeweka mikakati za kuhakikisha kwamba hizo dawa zipo kwa kila hospitali. Lakini ni muhimu tuseme ya kwamba huduma hii ya hospitali ndio watu waweze kuwa wameridhishwa na hiyo huduma. Hiyo huduma ni imepanuka kwa sehemu nyingi, kwa vile lazima mkuwe na mambo kama zile ambulatory services, na sisi tumesuluhisha hiyo mambo ya ambulatory services ndani ya kaunti ya Kiambu. Wakati nilichaguliwa kuwa gavana, tulikuwa tunakondisha ambulance kutoka kwa Red Cross. Saa hizi sisi tumejinunulia ambulance zetu moja moja 18 ziko ndani ya kaunti ya Kiambu ambazo zinahudumu, na ambulance inakuanga yetu ni kama ICU unit ambayo inatembea. So hakuna huduma ambaye hamna. So nimesema mambo ya madawa tumesuluhisha. Mambo ya vyombo na mashini za utekelezaji wa hiyo kazi ya hospitali. Hospitali zetu, na naweza peana mfano wa hospitali zetu. Kuna madaktari wamekuja kuangalia hospitali zetu wakati tumekuwa wanatembea kule na wakaangalia zile x-rays hizi tumeweka ndani ya hospitali zetu kama Kiambu. Na ukweli ni kwamba ndani ya Afrika Kusini na Mashariki hamuna hospitali nyingine kama Kiambu iko na vyombo kama hivyo. Na wacha niongeze hivi ya mwisho. Hivi karibuni kwa hospitali yetu ya Kiambu tumekuwa wamoja kwa nchi nzima ambaye tumeconduct ile operation via telemedicine which was operated by doctors who are in the UK, na sisi tuko hapa. Na hiyo inaweza kufanyika kwa hospitali zetu zote kwa vile tumeweza kufanya integration ya hizo hospitali zote kupitia huo mtandao wetu wa HIMS. Kwa hivyo zile hatua tumepiga, hatuwezi kusema ati kwa hospitali zote 118 hakuna siku utapata kuna lalamiko moja, lakini kwa kiwango cha kupima over 95% za huduma zetu ziko zaidi ya ile international standard mahali ambapo unaweza kuzipata pale popote kwa nchi.
Yapo. Asante gavana, naomba kwa ruhusa yako tugeukie muundo msingi na tuzungumzie mambo kadhaa kabla ya kugeukia sekta nyingine. Sasa nitazungumza kwa kimombo kifupi tu kwamba because Kiambu borders Nairobi, it's one of the fastest urbanizing counties in Kenya.
Yes.
That growth is putting huge pressure on roads, water, Kenya. That growth is putting huge pressure on roads, water, sewer, housing and planning.
Yes.
Sasa swali la kukuuliza ni how is urbanizing causing overburden katika infrastructure na provision of services katika kaunti ya Kiambu, ukitupatia mfano wa mji kama Ruaka, Githurai na kwingineko, unplanned development ambazo zinaongezeka, high cost of services, kwa sababu katika miji kupanuka lazima muongeze barabara, muongeze umeme, muongeze maji, mabomba ya maji taka na kadhalika. Inatoa tatizo gani katika utendakazi wakati mji unapanuka kwa haraka namna hii
So, Nimrod, hiyo haijakuwa shida kwa Kiambu peke yake, ni karibu kwa mitaa zote ama miji zote kuu. Ukiangalia Nairobi, Mombasa, wapi ambazo zinakuwa shida hiyo ni moja, lakini Kiambu bado hatujawachwa nyuma, bado tuko na hiyo shida.
ama inayokuwa hapa?
We have the same problem. Na ukiangalia mfano yetu ya Ruaka ni inafanana na mfano ya hapa Nairobi ya Kileleshwa na Kilimani hapa.
Na mahali kwingine ambapo kwa vile sasa kwa mambo ya development, huu ni wakati ambapo tena sasa the current format of development or form of development, watu wanajenga manyumba mingi zile kuu, maflats na vitu kama hizo, na hiyo haiambatani na ule mpangilio uliokuwa mbeleni kulingana na vile hizo mitaa zilivyopangwa. Ukiangalia kama sasa mtaa wa Ruaka, watu walianza kujenga huko Ruaka bila mpangilio ambao unaofaa, kuwa ya kwamba barabara ziko kiwango za kutosha, kama ni maji ambayo yameelekezwa kule, vitu kama sewage zipo, na sio Ruaka peke yake, ni mahali kwingi. Ukiangalia kama sasa, kwa mfano, wacha nitoke Ruaka niende mahali kama mahali kunaitwa Witeithie huko Kiambu, ukuja mahali kama Kahawa Sukari na Ruiru, ukijumuisha ujiulize ni pesa ngapi watu wamewekeza hapo kwa hizo mijengo, ni mabilioni na mabilioni, lakini ukiangalia value ambayo watu wanapata ni chini ya vile wanavyofaa kupata. Shida gani? Moja tu, planning. Na kwa hivyo ndio sisi sasa tukasema lazima tuanze kufanya mpango ambao unasaidia planning, ndio tusiwe tunasema tunajenga mijengo ya kifahari na ile kitu tunajenga ni ile inaitwa kwa kimombo concrete jungles ama concrete slums, because tusipokuwa na mpangilio huo wa kuweka infrastructure ambayo inayofaa, watu watakuwa wanajenga, kukaa muda mfupi mnakuwa na shida. Nataka nipeane mfano kwa ufupi, na waziri wangu wako hapa anaweza sema moja. Wakati nilichaguliwa kuwa governor, miezi ya kwanza 6 nilienda kwa sites zaidi ya 6 ambazo zilikuwa manyumba yameporomoka na watu wamefunikwa, wamekufia ndani. Hakuna kitu kingine ilikuwa inachangia, upangaji mbaya na planning mbaya, na pia sheria mbovu ambazo hazikuwa zinafuatwa zingine, na zingine ilikuwa mtu anafanya vile anavyotaka. Ndio unapata nyumba ilikuwa inajengwa na kuna story mimi nilikuwa napeananga hata saizi ya muhimu ambao watu wa Kiambu wanajua vile tulivyopata hapo. Mimi nikienda asubuhi saa 12 nikapigiwa simu hapo karibu na ofisi yangu, nyumba imeporomoka. Nikafika hapo kitu kama saa 11:30 kwenda kuangalia pale, watu wanalia ndani wakiwa wamefunikwa na zile debris. Kwenda mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wa kuchimbua na mikono, nilikuwa mmoja wa kutoa watu hapo ndani, na nimepeananga hiyo story mara mingi sana, vile mimi mwenyewe nilitoa mtoto wa kijana wa karibu miaka wa kijana wangu miaka kama 10 hivi, na ametolewa hapo kijana, nilimtoa akiwa moto, nasikia huyu kijana ako hai, nikamkimbiza kwa ambulance nikijaribu na nikimwombea awe hai, lakini kwa bahati mbaya wakati anafika hospitali akafa. Mama yake alikuwa hapo ndani pia, ameagia, amekufia pale ndani. Kwa hivyo kutoka hapo ndio sisi kama kaunti ya Kiambu nikawaambia hawa wenzangu lazima tubadilishe. Hatuwezi kuwa tunakubali kama ni wawekezaji tunafunga macho, tunasema watu wakuje tu wawekeze, waweke pesa mingi, ni sawa tunawapenda, lakini sio kwa cost ya maisha ya watu. Lazima tukuwe na balance. Na kwa hivyo nafikiri kwa ufupi ni muhimu tuweze kufuatilia sheria ambazo zimewekwa, ndio ujenzi uwe ujenzi sawa sawa, na hata wewe ukiweka pesa zako ziwe ni pesa utapata value na watu waishi vizuri.
Kwa sababu waziri yuko hapa, nataka niulize swali, maanake kuna sifa mbaya ni kati ya Nairobi na Kiambu zinashindania sifa hiyo mbovu, kuwa na wajenzi ambao wanajenga majumba ambayo kidogo yanaporomoka.
Yes.
Itakuwa ni ushindani tu kati ya Nairobi, Kiambu. Kwa nini mnawaruhusu wajenzi wa aina hii na mnawachukulia hatua gani, waziri?
Asante sana, Nimrod. Allow me to answer that question in English. And what I would want to appeal to all the developers, and I keep saying that we welcome developers in Kiambu, but the biggest challenge that we have with the developers in Kiambu
Endelea tu.
is because of non-compliance. What do I mean by non-compliance? We like shortcuts. We don't want to involve professionals. We have architects, we have engineers. When you want to develop, for example, a flat that, like His Excellency has mentioned, of 10 floors, why do you not want to engage a professional who will advise you instead of using shortcuts? And I do not want to discredit anybody, is using, fundis because you want to pay them less. And that is the biggest problem that we have. So if we can have developers coming To see our planners. We have planners in all our municipalities. Let the consultants come, let the architects come and sit with our engineers, and they will guide them through the problem. We will not have any issues of collapsed buildings. I would just want to add one more thing. We are working very closely with professional bodies, Engineering Board of Kenya. We are working with neighborhood and communities. What we have done is that we passed through the County Assembly. We have neighborhood associations now where we are encouraging, if you have a neighborhood association, let us have that collaboration so that if you're building in that neighborhood, please also monitor and let us work together to ensure that even the people that stay in that community are living in a habitable and a safe environment.
Thank you, Madam Waziri. Christine, sijui utatupeleka kwa kina Mashirima ama una swali kutoka kwa wale waliokuwa na sisi hapa studio?
Naam, bila shaka nitakwenda kwake Mashirima na Martin Munene ambao wako kule kaunti ya Kiambu. Manake waziri pamoja na gavana wameeleza vizuri kwamba sasa hivi hali ni tofauti kwa sababu ile mifumo ya kupitisha maji taka inazingatiwa katika ujenzi pamoja na yale majumba. Kwa hiyo Mashirima, hapo Kiambu tungependa kufahamu kutoka kwa wenyeji kama kweli upo ushahidi ambao unathibitisha kwamba sasa hivi hawapati tabu tena kutokana na mambo kama ya mifumo duni ya kupitisha maji taka.
Naam, Christine, kutoka hapa maswali ni mengi kuhusiana na barabara na miundo msingi, na nitaanza na ujumbe mfupi ambao umetumwa hapa na mwenyeji wa Lower Kabete. Anasema, I seek the reassurance of the governor that the road linking Lower Kabete to Upper Kabete through Ndomboine will be prioritized for tarmacking. Anasema, we all know that Lower Kabete is one of the key gateways to Nairobi and should reflect the face of Kiambu. Please take time to give it a proper facelift. Huyo ni mkazi kutoka Lower Kabete anaitwa Kevin Sang, na kuna mwingine hapa ana swali pia kuhusiana na barabara. Tafadhali simama, anze na jina lako.
Asante sana. Kwa majina ni waziri wa miradi. Mimi na represent pale Witeithie Ward kama kiongozi wa vijana na kiongozi wa project. Kwanza mwanzo niweze kumshukuru gavana wetu Kimani Wamatangi kwa kazi mzuri ambayo anazidi kuifanya hapa Kiambu County. Na bila shaka ningependa kusema nikiingia pale kwenye muundo wa barabara, gavana wetu ungekuja miaka ya zamani kwa wale magavana ambao walikuwa, ungekuja pale mtaa wetu Witeithie, ungepata kwamba wananchi walikuwa wanatembelea kwenye nyasi, lakini baada ya kupata kiongozi mzuri akafanya nini? Akahakikisha kwamba ameweza kufungua barabara na wananchi wanapata mahali pazuri pa kupitia. Na bila shaka pia ningependa kuambia kwamba
Endelea.
ukija Witeithie Wards kwa sasa hivi vile ambavyo tunaongea, miaka ya zamani hatukuwa na street lights kwenye barabara, na pia ulikuwa unapata vijana wengi wanatumia ile chanzo na fursa ya kuja kupora wananchi wa hiyo area. Lakini baada ya gavana Wamatangi kuja pale na kuhakikisha kwamba ameweza kutuwekea street light pale Witeithie, unapata kuwa kwamba kwa sasa barabara iko sawa, na pia ukiangalia hali ya usalama inazidi kuwa imara zaidi.
Naam, asante sana. Kuna mwingine pia hapa alikuwa na swali kuhusiana na miundo msingi. Simama, anza na jina lako na wodi yako.
Asante sana. Kwa majina naitwa Joshua kutoka Gatong'ora Ward. Na kwangu mimi ni kumshukuru Bwana Governor kwa kazi nzuri ambayo ameweza kuifanya. Kwangu mimi niko na bahati sana kwa vile mimi ninaishi area ya Gatong'ora, that is Ruiru, na pia ninafanyia kazi eneo la Thika. Basi mimi ningependa sana, sana kusema ya kwamba tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo imefanywa pale eneo la Thika pale ninafanyia kazi, kwa sababu sisi kama watu wa transport, that is upande wa boda boda, upande wa gari za Uber, tunashukuru sana kwa sababu wakati wa usiku pale barabara zote zimenyooka, kuna smoothness wakati wa kufanya biashara, na pia mimi ni mwanabiashara, basi biashara zetu zinaenda smoothly, na pia kwa upande wa security wise inatusaidia sana hadi wakati wa usiku Tunaweza kutransport mali hapa na pale, na pia watu ambao wanataka huduma za hospitali tunaweza kuwasafirisha kutoka eneo moja hadi lingine kwa wakati wote, usiku hadi mchana. Na kwangu ni tuko na changamoto moja tu pale eneo la Thika, kwa sababu Bwana Governor, na tunakuunga mkono sana ukitaka kuifanya Smart City. Pale Smart City yenyewe iko kwenye boda ya Kiambu na kaunti nyingine ambayo sitaweza kuitaja kwa jina kwa sababu ya mambo kadhaa, lakini pale tunafanya huduma pale, tuna transport watu wengine kutoka eneo la Smart City na outside Smart City, na maybe iko nje ya kaunti yetu. So tuko safe kwa upande huu wa kaunti ya Kiambu, lakini upande mwingine tunapata changamoto. Ningependa hapo uweze kutuzungumzia. Asante sana.
Asante sana. Jina lako, wodi unayotoka?
Asante sana. Majina yangu ni Pastor George Jenga. Mimi ni mkaaji wa Riabai Ward. Nataka kumshukuru sana Bwana Governor kwa ile kazi ambayo amefanya kupitia street lights na pia barabara. Na ningetaka kuuliza swali ya jinsi ambavyo how does he prioritize which road to atengeneze ili ikaweza kuserve watu wa Kiambu vizuri. Asante.
Asante sana. Swali la mwisho kabla tuelekee upande wa pili mahali Martin Munene yuko.
Asante sana. Naitwa Bishop David Karethio, mimi ni mkaaji wa Juja. Asante sana Governor, juzi mkiwa na Majority Leader mumetufungulia njia pale ya Juja Farm ya kukwamua jam. Na swali langu ni kwa sababu tumeona cabros zimetengenezwa kule Juja Farm, zitatoka lini kwa kiwanda zikuje kwa barabara? Asante sana.
Naam, naarifiwa kwamba turudi kwa studio ili Gavana Kimani Wamatangi aweze kujibu maswali hayo, na moja tu ambalo liliulizwa mchana wakati nikiwa njiani nikija huku, kuna baadhi ya watu ambao wanasema ndio hizi taa za sola zipo, lakini zinakungojea wewe gavana ili uje na makasi uweze kuhakikisha kwamba umezizindua rasmi. Je, hilo litafanyika lini kwa wale ambao bado hizo taa za sola hazijaanza kutumika?
Sawa.
Shukran sana Mashirima Kapombe. Nadhani kuu ambalo limetokea hapo linahusu zile taa street light ambazo wanatumia miale ya jua katika kuhakikisha kwamba basi mji wa Kiambu na maeneo mengine ya kaunti nzima ya Kiambu yanapata mwangaza. Pengine swali ambalo ningependa kuongezea kwa upande wa governor, tungetaka kujua, je, huu mpango wa kutumia street light za sola umesaidia vipi serikali ya kaunti ya Kiambu kupunguza ile gharama ya kulipa stima, na je, hizo pesa ambazo mnaokoa kutokana na huu mpango zinatumika kufanikisha miradi ipi mingine? Vile vile huu mpango wa stima ama taa za sola umeleta faida gani kwa wenyeji? Maanake tunajua kwamba kuna wanafunzi vile vile wakulima na wafanyi biashara ambao Kiambu wamelalamika kuhusu kuathirika na masuala ya uhalifu. Je, hizi taa za sola zimesaidia vipi? Hili swali nadhani litamwendea governor. Pia tukumbuke kuna swala la Kiambu Thika, kunradhi, Thika Smart City ambayo mipango ikienda sawasawa litakuwa ni jiji kuu la sita katika Jamhuri tukufu ya Kenya.
Gavana.
Asante. Wacha kwanza nimalizie mahali tuliachia ndio iwe clear kwa wasikilizaji wetu ya kwamba kutoka wakati nichaguliwe na tuweke mikakati na sheria ambazo zinazofaa. Nyumba ziliporomoka kitu kama miezi 6 tu wakati nilichaguliwa. Baadaye wakati tuliamua ya kwamba ni muhimu ya kwamba watu wazingatie sheria. Nafikiri sasa kwa muda wa miaka 3.5 hakuna nyumba hata moja imeporomoka Kiambu. Na niko na uhakika ya kwamba tukiendelea vile, hiyo yatakuwa ni mambo ya kusahaulika, kwa vile watu wakifuata sheria, hiyo mambo ya kubomoka kwa nyumba ovyo ovyo haiwezi kuendelea. Na kwa hayo mambo yenye tumezungumzia, mambo ya barabara, kama serikali ya kaunti, kwanza nifafanue ya kwamba kulingana na mkataba wa kisheria ambao unafaa kuwa unazingatia kutumiwa sheria ambayo inaitwa RMLF Act, pesa ambazo ni za kutengeneza na kuunda barabara zinafaa kuwa zinatumwa kwa kaunti na serikali kuu kutumia hiyo sheria ambayo ni RMLF. Inatofautisha vizuri na kuelezea vile pesa zinafaa kugawanyiwa kati ya serikali zote mbili.
Niseme kwa mimi saizi ndio mwenyekiti wa kamati kwa Council of Governors wa barabara, na kwa hivyo niseme kwa wazi na kwa haki ya kwamba kwa miaka sasa mitano, miaka 5, hakuna pesa zimekuja kwa serikali za kaunti ambazo zinafaa kukuja za kutengeneza barabara. Kwa hivyo kaunti nyingi, wacha Kiambu peke yake, zote wanalalamika na kulia sana ya kwamba hizi pesa zinafaa kukuja. Kama nikitumia Kiambu kama mfano, kwa sasa tungefaa kuwa tumepata bilioni 1 na elfu na milioni 200 kwa hiyo miaka. Ile pesa imekuja tu peke yake ni milioni 100 kwa hiyo miaka yote, 118 million, ambayo haiwezi kufanya maintenance ya barabara. Kwa hivyo inabidi kaunti ijikakamue kutafuta pesa kwingine ndio wananchi waweze kusafiri. Ni muhimu hilo jambo lisuluhishwe mara moja, ndipo hizo pesa ziweze kwenda kwa kaunti, kwa vile ikigawiwa kaunti wakipata yao watafanya jukumu yao, zile barabara zimegawiwa na sheria county roads, na zile zingine zibaki kwa serikali kuu wafanyie zile barabara wanazofaa. Lakini sisi wenyewe kama Kiambu tumejikakamua, tumejaribu kupata pesa zetu. Tutaingia hapo kuongea mambo ya USR na tunatengeneza barabara na zingine tumetengeneza. Niseme kwa kazi ya barabara hatujafanya vile tumefanya kwa kazi ya mashule na mahospitali, kwa vile tulianzia na hizo. Sasa ndio tuko kwa barabara saa hizi. Kwa hivyo vile tumeanzia barabara za lami, tumeweka lami kule upande wa Thika town yote tumeweka lami, tumetengeneza, tumeweka lami mahali kwingine kunaitwa Kiang'ombe, huko bado ni Thika. Tumetengeneza barabara za kabro pia hapo mahali kunaitwa Umoja, zingine tumetengeneza Ruiru. Barabara zetu tena zingine tunatengeneza hizi za graveling, tunaendelea nazo kwa kila mahali ndani ya kaunti saa hizi. Tumejitengenezea sisi na kununua vifaa vyetu, equipment, ndio tuweze kukata gharama ya kutengeneza barabara. Kwa vile tungekuwa tunategemea ile njia traditional ile ya contracting, hatungeweza kutengeneza hata barabara hata tano. Kwa hivyo hiyo tumesukumana naye namna hiyo, na najua sasa kwa vile hiyo ndio iko kwa mkono, tukifikia Disemba barabara tutakuwa tumezitengeneza. Mambo ya mataa ya sola nitaje tu kwa ufupi ya kwamba hii mataa ya sola niliyafikiria mimi ndio nilete hiyo policy tuzungumzie na wenye tunafanya kazi nao cabinet yangu, na tukaona hiyo ndio njia ya kwenda kwa hii kaunti. Wakati nimechaguliwa, tumepata kaunti ya Kiambu tumekuwa tunalipa bill ya stima milioni 700 kwa kila mwaka kwa Kenya Power. Na hiyo ni kaunti ambapo pesa zetu zenye tunatumua na serikali kuu kama disbursement ya mwaka mzima ni 11.5 billion. Mshahara yetu kwa mwaka moja inakuwa 7.9 billion. Recurrent expenditure ni 2 billion. Ukitoanisha hizo pesa, pesa ya maendeleo development, utabaki na kitu kama 1.2 billion. Hiyo pesa unajiuliza kama ni hospitali utatendea ama ni barabara ama nini, haiwezekani. Kwa hivyo sasa ndio tukaona hii pesa milioni 700 hii ya bill inafaa kutumika kwa njia yenye tunatumia ubongo kwa njia sawa sawa. Tukaamua wacha tulete mataa ya sola tuokoe ile pesa milioni 700.
Kwa hivyo unaweza kusema kwa uhakiki kwamba kwa sasa hivi mmeweza kuokoa kwa mwaka ama mnaelekea hapo?
Tumeokoa saa hizi Saa hizi tumeokoa karibu milioni 400 kwa hizo, na unajua hatujamalizia kuweka mataa. Tumeweka mataa karibu 12,000. Utarajio letu ni kuweka mataa 24,000 mwaka huu, mwaka ujao mataa ingine 24,000. Basi hiyo pesa yote hata yenye tumeokoa saa hizi tunaongeza kwa basari. Basari ya Kiambu tumeiongeza kutoka shilingi 1,000, 1,500, sasa tunapeana shilingi 5,000 kwa kila mzazi. Hiyo ni ile pesa tumeokoa kutoka kwa ile bill tulikuwa tunalipa ya Kenya Power. Hayo mataa yanasaidia watu zaidi. Ukiangalia wakulima kule kwa mali wanalima majani chai, wakulima wa maziwa wenye wanasafisha maziwa usiku, wakulima wa masoko ambao wanafanya kazi mpaka usiku, hao wote ni wenye kunufaika na haya mataa. Unajua yale mataa pia ya grid sio reliable. Unakaa inawaka mchana, saa zingine inazima usiku. Kwa hivyo sasa taa yetu ni taa ya maana na ni higher quality kushinda hizi taa zingine za kulipiwa.
Na Naona wakazi wa Kiambu hamjafurahia hilo jambo nini?
Yes.
Ama wataka hizo hela ziwafikie nyinyi mfukoni? Si mmeokolewa shilingi 400 milioni ama?
Yes. Milioni 400 na tunaelekea kuokoa sasa milioni 700 za kutendea watu kazi.
Sawa. Haya, gavana anasema amekomboa.
Yes.
Wacha tugeukie sasa, ikiwa utaruhusu gavana, masuala mawili tuyaunganishe pamoja kwa sababu naona muda pia unayoyoma.
Okay.
Nichanganye swala la kilimo katika mji huu wa Kiambu ambao unafahamika kama mji ambao ni urban na pia unayoyoma.
Okay.
Nichanganye swala la kilimo katika mji huu wa Kiambu ambao unafahamika kama mji ambao ni urban na pia ni sehemu rural kwa sababu ya mashamba ya kilimo, na tuchanganye na masuala ya mapato, masuala ya fedha.
Yes.
Mwaka 1986 hadi 2014 kiwango cha ardhi ambacho kimetumika kwa kilimo kilipungua kwa asilimia 29.3. Mwaka 2010 mpaka sasa mwaka 2025 kiwango cha ardhi kilichotumika kwa masuala ya kilimo kimepungua kwa asilimia 39.69. Ina maana kwamba watu hawazingatii tena kilimo kule, wameingia katika masuala ya kufanya Kiambu kuwa mji.
Ndio.
Je, hiyo ina faida na inasemaje kuhusiana na usalama wa chakula ikilinganishwa na mapato ambayo serikali ya kaunti inataka kupata kupitia ufanisi wa ujenzi wa miradi tofauti, iwe ni barabara, masoko, nyumba za kifahari, nyumba za kukodisha na kadhalika? Kwa sababu haya masuala naona yanaoana. Kwa wale ambao wamefika Kiambu, utakuta wale wanaokata mashamba yao wanauza kwa ajili ya ujenzi.
Mwanzo niseme hilo jambo limechangiwa na mambo mawili. Kwanza, watu walisisitizwa na kusukumiliwa kuamini ya kwamba ndio upate maendeleo na ndio upate kuishi vizuri, ile njia ya karibu sana ni kuchukua shamba lako na kuuza lijengwe, alafu sasa ndio upate mapato. Na kwa vile Kiambu tuko na ukweli ni kwamba hatuna mashamba makubwa kwa watu wengi. Jambo moja ambalo lilianza kuchangia hiyo ni kwamba wakulima mbeleni, sasa mambo yanabadilika kidogo, na hata sisi tumechangia sana kubadilisha. Nitaongea hiyo tukifika kwa agriculture vizuri. Lakini wakulima waliwachiliwa na hawakuwa wanasaidiwa na kushikiliwa vile unaonanga wakulima wengine Ulaya wanakuwa subsidized fully, ya kwamba akikuza nyanya yake anajua itapata soko, na hiyo soko kama sio mtu binafsi ni serikali, na imehesabuliwa, na kwa hivyo hatapata hasara, atapata faida. Hapa hatukuzingatia yale. Kwa hivyo mkulima alikuwa ukiwa na kashamba unatafutilia jinsi ya kujisaidia ni gani. Hiyo ndio imechangia. Ya pili, sasa nao tena watu wanasoko wakakuja wengi, anakuja anakupata kwa kashamba yako, anakuonesha milioni 100, unaona milioni 100 ni mizuri, unakimbilia. Lakini kwa kuangalia mambo ya kule mbeleni, usoni kule mbeleni, hayo sio mawazo mazuri ya kumaliza zile shamba ambazo tuko nazo ambazo zinaweza kukuzwa chakula ya watu kukula. Na hiyo ndio inaitwa food security, ndio tuongelea food security. Kwa vile pia kuna mashamba mengine, na Kiambu ni mfano mzuri. Tuko na mitaa na eneo kuu kama mahali kunaitwa Ndeia, kuna huko Goliba, Gatuanyaga, mahali kunaweza kujengwa na kukuzwa vizuri na zikuwe ni mitaa za kifahari. Na pia watu wenye wanaishi huko wapate chakula ambao watanunua kwa bei nzuri kwa wenye wako na mashamba. Maisha ile unasikianga Nimrod inaitwa cost of living. Inakujanga sasa kukupigia hodi wakati vile tumekuwa tunatembea ikiendelea namna hiyo, upate sasa kila mtu kwa hilo mahali hizo tushamba waliuza wakijenga flat. Sasa kwa hizo flat watakuwa wakinunua chakula. Wakinunua chakula wanaenda sokoni, wanapata ile sukuma walikuwa wanakuza inawagharimu shilingi 5, sasa ni shilingi 100. Unapata ile mshahara kama umepata kibarua ya kwenda kusafisha gari mahali pale, ile pesa unapata haiwezi kukupatia chakula ya kutosha. Na ndio unaona ungejiuliza basi kama hiyo ingekuwa ni jambo nzuri, mbona watu wa Mathare na Juja Road mbona sio matajiri leo siku ya leo?
Je, ni kusema kwamba kilimo kinakufa Kiambu?
So kwa hivyo hiyo sasa ndio jukumu la watu wa kuwajibika. Nikuulize Nimrod, mbona kama nchi tukaamua ni vizuri kuacha kuteketeza na kukata miti kule Mau Forest? Mbona tukasema ni vizuri kuhifadhi hizo misitu na mazingira ndio watu waishi?
Uhifadhi.
Ni kwa vile hivyo ndivyo inavyofaa. Mambo ya kilimo ni sawa na hivyo ya kwamba watu lazima waelewe ya kwamba sisi wote tukikimbilia manyumba kujenga orofa na flat na nini, inafika mahali ambapo sasa orofa mko nazo, mnaweza kuishi ndani, lakini hamna chakula, Hamna matibabu, hamna maisha bora. Na kwa hivyo hiyo sasa itakuwa ndio shida kuu kushinda ile mlikuwa nayo. Hakuna kitu ya maana, Nimrod, kama hata kama ni mama ako na kanyumba yake moja na mzee na familia yao, lakini wanaweza kukula chakula cha afya, sukuma wiki na kaugali na kanyama kidogo, wanakuwa wale watu ni matajiri kushinda mtu ambaye amekondesha hiyo nyumba ambaye imejengwa na analipa na mshahara.
Bila shaka, lakini gavana,
Yeah. Kwa hivyo nataka tu niwaambie watu wa Kiambu, wakati tunajaribu kuweka huu mkakati na hizi mipango za kutofautisha, ni kwa vile tunaangalia siku za kesho. Na tunataka kaunti iwe ni kaunti ambaye itakaa vile unapata mitaa zingine kama kule UK. Walipata uhuru wao miaka 200 imepita, ukienda huko bado wanazingatia kuna shamba zao ambazo huwezi kwenda kujenga flat.
ni sawa, lakini nafikiri ni hali ya kukanganya wewe pamoja na maafisa na hata wakazi wa Kiambu, kwa sababu ikiwa mngeshikilia kilimo basi hamngekuwa leo mnajigamba kujipiga kifua kwamba mumeweza kupata mapato ya shilingi bilioni 6.5 kama mapato ya kaunti, kwa sababu hizo zimetokana na mapato ya watu kujenga, watu kufanya biashara.
Yes. Tunashikilia sasa. Yeah. So,
Ndio nataka tuzungumzie haya masuala ya mapato.
yes,
Najua unasifia, lakini nafikiri ukiwa ofisini pamoja na maafisa inakukanganya akili saa nyingine, kwa sababu unajiuliza, je, nifululize masuala ya kilimo? Lakini kufululiza masuala ya kilimo, je, haya mapato yataongezeka ama namna gani? Tufahamishe.
Sasa sisi kama serikali kwanza tumechukua hatua tofauti na hatua kamili ambazo sio za kujaribia, ambapo ni lazima tuhakikisha kwamba mkulima wetu ako na nguvu ya kujisimamia na hapandi ama kufanya ukulima wake kwa hasara. Sisi nafikiri tumechukua hatua na uamuzi moja ya kwamba kama ni ile subsidization ya fertilizer tunafanya 100%. Tukipata ile imefanya 50%, si tunachukua tunaongeza 50%, mkulima anapata ikiwa zero. Ya kwamba tunajua kwamba huyo mkulima ameanza kuinuka. Kama ni mbegu, sisi tumepanga mkakati wetu, mbegu kwetu kwa mkulima yote. Zile mikutano unaonanga nikifanya, mkulima akikuja, packet yako ya hybrid mahindi shika ni free. Kama ni maharagwe shika ni free. Kama ni avocado seedling shika ni free. Waanze kupanda. Sasa baada ya hizo miaka tumezungusha miaka 3 sasa, mwaka wa 4 ni huu. Nikienda kuchaguliwa kama governor Kiambu, ukienda sehemu inaitwa huko Gatune, huko mahali Nachu, Goliba, huko Gatuanyaga, walikuwa wanangojea wakati wa kiangazi, walikuwa wanaletawanga chakula na Red Cross. Miaka 3 sasa Red Cross hawajui njia ya kwenda huko iko wapi sasa. Kwa vile hiyo mambo tulimaliza.
Sawa.
Watu wako na chakula kwa mahindi, kwa nini, kwa zile gala zao.
Sawa.
Tuliambia, unajua tukifanya uchaguzi unga ilikuwa 230, unga ya ugali ukikumbuka tukifanya uchaguzi wa 2022. Sasa saa hizi ukikuja kwa Kiambu usiambie mtu wa mambo ya unga ya ugali, kwa vile atakutolea mahindi akusiagia akupatie wewe naye bure.
Sawa.
Yeah.
Tuachie hapo kwa sababu haya masuala ya kilimo kidogo yanaleta mushkili, hasa wakati huu kipindi cha siasa. Maana kuna sehemu utasikia sasa watu wanasema hawataki kuku, hawataki vifaranga, hawataki kondoo, hawataki nguruwe.
No, sasa
Hayo sitaki ujibu. Hayo sitaki ujibu, utajibu.
watu wenye mtu anaweza kukwambia hataki, mtu anaweza kukwambia hataki kifaranga ama hataki nguruwe, ni mwanasiasa.
Utajibu mwenyewe ukirudi Kiambu. Naam. Sawa.
Kwa vile ako na mshahara.
Tuachie hapo. Sawa, tuachie hapo.
Lakini mama wa kawaida atakwambia hiyo kuku ni tegemeo.
Naam. Naam.
Kijana wa kawaida atakwambia hiyo kanguruwe ni tumaini kwake.
Tuachie hapo.
Yeah, kwa hivyo hiyo mambo ni mambo ambaye
Tumesalia na dakika chache. Asante. Gavana, na tutaruka pia kule tuwasikize wengine na pengine waziri wako achangie.
yes.
Mwaka 2023 Kiambu ilikusanya shilingi bilioni 3.6.
Yes.
Mwaka 2025 shilingi bilioni 5.45. Mwaka 2026 sasa Kiambu imekusanya mapato shilingi bilioni 6.5. Hili limekuwa na ufanisi kwa sababu gani?
Mwanzo hapo mahali umekomea sio mahali inafaa kukomea.
Naam.
Mahali kwa
Target, unataka nifike pale kwa
bilioni 6.5 hapo sio mahali inafaa kukomea.
Naam.
Inafaa kukomea sisi uamuzi wetu ni kwamba baada ya miaka mingine miwili kwa shilingi moja kwa shilingi ambaye serikali kuu wanapeana, Kiambu inapatanga 11.5 billion in 2 years, tutakuwa wakiwekelea shilingi tunawekelea yetu, wakiwekelea yetu tunawekelea yetu. Na hiyo ndio njia ya kueneza na kuendeleza county.
Kaunti ikiketi iwe tunategemea pesa ya kupatiwa na serikali kuu, hakuna kaunti inaweza kuendelea. Na ndio ukaona sisi wakati tumeingia kwa hii serikali tuliamua kitu moja, ni kufanya kazi. Wacha niseme kwa ufupi, Nimrod, watu hawajaelewa hii pesa inapatikana namna gani. Nilisema wakati tulikuwa tunafanya launch ya hizi pesa za mwaka huu 6.5 billion, sio ati tuliongezea mwananchi yote hata shilingi moja kwa ile pesa wanalipa. Tuliambia serikali hakuna utumizi mbaya na hakuna tumia kwa ile njia haifai pesa za mwananchi. Na ile kukata wastage, hiyo kukata mambo ya safari. Mimi ni governor mmoja ambaye amekaa kwa hii kiti unaona ya ugavana kutoka mwaka wa 2022. Huu mguu wangu haujakanyanga kwa ndege hiyo miaka nikiwa ninatumia pesa ya umma, ati nimeenda kule kufanya per diem. Hata siku moja niliwaambia hawa watu wangu, hata nyinyi mtakaa kama mimi. Kama ni mambo tunaenda huko, tunataka kujua kitu iko ng'ambo, tumia simu yako, piga simu huko, tumia ile inaitwa video, ona vile kitu unataka kwenda kuona. Lakini tukiwa hapa hiyo pesa tunaokoa.
Zuia sawa.
So kwa hivyo ule mtu ako na swali ati pesa 6.5 billion inatoka wapi, ni kukata haya mambo. Hawa mawaziri unaona hapa, hakuna mtu ameenda Mombasa ama Diani ama wapi kukaa huko. Sisi tulifanya Naivasha yetu kama hii hapo kwetu.
Zuia hapo, tumsikize mwananchi mmoja.
Yes.
Kwa mawaziri poleni.
No.
Christine, hebu tupeleke kwa Mashirima, pengine tumsikize mwananchi mmoja tu kuhusiana na mapato kwa kifupi sana.
Naam.
Sawa.
Naam.
Naam, bila shaka tunakwenda Kiambu sasa kwa ajili ya kusikiza kutoka kwa mwananchi kuhusu hii mipango ambayo inahusu kilimo katika serikali ya kaunti ya Kiambu. Tunafahamu kwamba kuna mipango mingi ambayo serikali ya kaunti inawekeza pesa pale, kama kununua wale watoto wa nguruwe ama piglets, kununua vifaranga wanapewa wakulima ama wafugaji pale Kiambu, na vile vile upo mpango wa kusaidia wahudumu wa bodaboda kupitia vyama vya ushirika. Kwa hiyo Mashirima, hapo ulipo, sijui kama umefaulu kupata mhudumu yetu wa bodaboda ama mwananchi ambaye amefaidika kutokana na hii miradi, manake kama huu wa nguruwe naarifiwa kwamba unalenga sana kusaidia hasa vijana kuepukana na masuala ya ulevi ama unywaji pombe kiholela. Je, vijana hapo Kiambu wanajikeep busy ipasavyo kupitia hii miradi ya kilimo?
Na mwacha tuanze na Mama Christine, alafu nitaelekea kwa Martin Munene aweze kuzungumza na kijana. Simama watuombe jina lako.
Kwa majina naitwa Regina Wanjiru na kutoka Gatundu North, Gituamba Ward. Mimi nataka kwanza kupongeza gavana wetu kwa sababu ya kilimo, vile ametupea nini mahindi, vile ametupea kuku, vile ametupea nguruwe. Nitaongea kwanza mambo ya mahindi kwa sababu mahindi ndio imetuweza kule. Tumepanda mahindi inazaa nne nne, mbili mbili, tatu. Halafu sasa kama mimi ukiniona hivyo niko na more than 45 years na tunasubuana sana na bwana yangu sababu hii mahindi tukipeleka kule kwa kisiaga tunakula hiyo uga, gavana wetu. Hiyo uga sasa imetuweza, umetuamshia mabwana zetu na tunafurahia sana gavana wetu. Tukienda mahali ya kuku utuunganishie vile tutauzia watoto wa ECD mayai, sababu kuku zetu ziko na mayai mingi sana. We have more than 300 chickens in our homes, so tuunganisie hiyo mahindi hiyo mayai vile tutauzia watoto wa ECD, tuunganisie hiyo gavana. Na tumefanyiwa vibaya sana sababu stima zimekatwa Kiambu mzima. Wa kule kwetu nyumbani wa mama zetu hawatuoni saa hii, wametukatia stima na wamefanya vibaya sana.
Munene. Munene.
Naam, asante sana Mashirima. Maswali ni mengi sana, lakini ukiniruhusu tu kwa kifupi sana, tueleze unaitwa nani, swali lako, tukiendelea kumaliza.
Asante sana kwa jina naitwa Gitaru, na mimi nataka kuongea kwa niaba ya vijana ambapo tumeona umuhimu wake haswa kuzingatia Gavana Kimani Wamatangi alipokuja katika uongozi. Kwa sekta ya bodaboda tumekuwa mvua tunanyeshewa, tunaenda nyumbani mapema na tunafunga kazi mapema. Kwa sasa hakuna mahali ambapo hatuna shade na tunafurahia sana sababu ya ujio wa governor Na kupenda wa vijana na haswa empowerment kwa vijana. La pili ni kwamba vijana, mambo kuhusu ukulima, sisi vijana hatukuwa tunafanya ukulima vile, lakini governor alipofika akaanza empowerment programs. Kwa sasa sisi ndizo tunakuza nguruwe na kusupply pale farmers, hata mahali ambapo kuna vichinjio za nguruwe. Asante sana governor, na tuko pamoja na wewe hadi tamati. Thank you.
Asante, asante. Asante Nimrod. Upande huu wa studio ya pili maswali ni mengi, hisia tofauti, wakazi wakitaka tu kusema yale ambayo wameshuhudia, pia waweze kupata nafasi ya kuuliza gavana maswali na viongozi wale wa kaunti. Upande huu wangu naona bado kuna watu ambao wanasema wanataka maswali, wanataka kujua jinsi ambavyo watu ambao wanapata kusaidiwa na serikali inafanyika vipi. Wengine wanasema kwamba wanataka swala la soko, wengine wanasema kwamba wanajikuta wakiwa na mayai, kuna mayai ambayo yanatoka nchi jirani, na maswali ambayo mengi bado hawajaweza kupata nafasi. Sijui Mashirima, upande wako kama kuna watu ambao wameweza labda kukueleza maswali ambayo wangetaka yaangaziwe.
Naona itabidi tualikwe tena siku nyingine ili maswali haya mengi yaweze kujibiwa na tuwe na zaidi ya masaa mawili, manake ni kana kwamba ilikuwa kiduchu kile ambacho tumefanya leo. Lakini kwa sasa tunashukuru kutoka upande huu wa studio, tunakurejesha Nairobi kwa Christine na Nimrod.
Bila shaka msikilizaji, mtazamaji, kilicho wazi ni kwamba sifa ni nyingi kutoka ule upande mwingine wa studio kule Kiambu.
Asante, asante sana.
Sifa ni nyingi kweli, lakini kuu ambalo nimeandika chini ni huyu mama aliyezungumza kwanza.
Asante.
Anauliza kwamba ndiyo tumepewa vifaranga, kuku wetu wamekuwa wakubwa, wanataga mayai. Inawezekana kwamba gavana na mawaziri wake watuunganishe katika mpango wa kusambaza mayai katika zile shule za chekechea. Je, gavana, hilo linawezekana?
Wacha gavana basi andike kwa wino. Asante sana Christine. Gavana, kwa sababu ya muda naarifiwa dakika moja unusu tuweze kutufungia kwa kifupi, pengine kazi hii tutaifanya wakati mwingine.
Asante. Nataka tu nishukuru wana Kiambu, kama wananisikiza, nasikia ni kama watu wanalalamika stima zimekatwa, sijui kama ni Kiambu mzima ama nini, lakini kama ni Kiambu mzima watasikia tu hata baadaye.
Naam. Naam.
Na niseme ni washukuru wana Kiambu. Sisi kwa hii serikali tumeamua ya kwamba jukumu letu kuu ni kuhakikisha kwamba tumebadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida wa Kiambu, na hilo jukumu tumelichukulia kwa uzito ambao ufaao. Ndio unaona tumejitolea hiyo kazi yote ambayo imefanyika. Mimi kama gavana, unaona saa hizi mpaka mambo ya siasa saa hizi nimekataa kuingia kwa siasa kwa sababu moja. Ninaelewa kazi yangu, najua ile kiwango ya kazi ambayo nimefanya, najua yenye imebaki. Na kulingana na hesabu yangu ninaona ya kwamba ndio niweze kuacha hii kazi wakati naenda kwa siasa kutafuta kiti mara ya pili, lazima niwache ile kazi niliahidi ya kwamba iwe imemalizika. Na ndipo tumeamua na hii timu yangu. Nataka niwashukuru wote wenye tunafanya kazi nao, mawaziri, board members wenye wako kwa board zetu, chief officers. Nataka niwashukuru members of county assembly wote ambao tumekuwa tunafanya kazi pamoja na wafanyikazi wote wa Kiambu kwa jumla. Kwa vile tumefanya timu nzuri. Na niseme hivi nikitamatisha, mtu anaweza uliza swali kwa governor yote, Nimrod, ile kazi ngumu sana ni kazi gani ukienda kuanzia kazi ya governor? Kazi ngumu sana kwanza ni kurudisha watu na kubadilisha mawazo yao, ile inaitwa culture yao, waweze kujua ya kwamba hii ni kazi ya kujitolea kama kazi zingine. Hilo ni jambo moja ambalo limekuwa kwa hao watu wetu wote mpaka wenye wako Kiambu, kujua ya kwamba hii kazi ya huduma ni kama ile kazi unajifanyia mwenyewe.
Asante.
Na ndio unaona sasa hii kaunti yetu ya Kiambu tumeanza kubadilisha.
Asante.
Majaliwa tutaenda mwaka wa 2027 kuomba kazi tena, na tutatumia rekodi ile tutakuwa tumeweka ya kutenda kazi.
Asante. Naam.
Na najua watu wetu watatupatia kazi mara ya pili kwa hiyo kazi nzuri.
Asante. Gavana Mheshimiwa Kimani Wamatangi, nasema asante sana.
Asante. Ndio.
Gavana wa kaunti nambari 22 ama ukipenda 22 kutoka Kiambu, tunasema asante sana kwa muda wako, pamoja na mawaziri walioko hapa tunasema shukrani.
Asante.
Poleni, hatukuwa na muda zaidi ya kuweza kuwasiliana masuala ya vijana, viwanja, mapato, waziri yuko pale na wengine wengi, barabara na kadhalika.
I'm telling you. I'm telling you.
Lakini nafikiri pengine tufanye kazi hii tena wakati mwingine. Nafikiri tuweze kuzungumzia mengi kwa wote waliofika hapa, walioko Kiambu, na kwa niaba ya mwenzangu Christine tunasema asante sana pia kwa waelekezi wetu Caro Kamau, Robert Ibra na wapiga picha, wanasa sauti, wahandisi, tunasema asante.
Inabidi. Yeah. Yes.
Tutafanya kazi hii wakati mwingine. Kwa sasa tunazama kidogo, taarifa zetu za Kimombo ni saa 3 usiku.
Asante.